Ndugu mtazamaji, mahali ulipo, katika jina la Bwana Yesu Kristo, ninakukaribisha na ninakubariki katika jina la Yesu. Wewe umebarikiwa sana, na leo hii mtazamaji, anaenda kuongea kuhusu breaking evil patterns in the family, ama ukitaka unaweza kusema kuondoa ama kuharibu misunguko mibaya ya maovu katika familia. Kuna familia mingi ambazo katika damu yao kuna misunguko miofu ama mibaya ambayo shetani anaweza akayaleta katika maisha ya binadamu. Lakini leo mtazamaji, napenda tuongee kuhusu jinsi ya kuziharibu misunguko mibaya. You can be rich, you can be healthy, unaweza kuwa na afya nzuri, unaweza kufanikiwa. Wewe ambaye umekaa miaka yote ukihangaika na kazi, unaweza pata permanent job. Na wewe ambaye umefanya training na hujawahi ajiriwa katika institution ambayo uliifanyia, unaweza ukapata hiyo kazi permanent katika jina la Bwana Yesu Kristo. Wewe ambaye uko na mfumo mwofu ama evil pattern katika familia yenu ambayo imetokea katika kuharibu mimba ama katika kukataliwa, mtazamaji, Mungu anaweza akakusaidia. So today I'm talking about breaking evil patterns in the family. There are evil patterns. Na Yesu mwenyewe kando na kuwa mwokozi, he was a mighty and a powerful theologian. Na kando ya kuwa a powerful theologian, Jesus was also a very powerful spirituologian. He was a very powerful spirituologian. Maana yake aliyanjua mambo ya rohoni sana kuhusu binadamu. Ningependa nikasome kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 22 na mstari wa 20, mlango wa 22 na mstari wa 23, na nitasoma mistari kadhaa pale katika jina la Bwana Yesu Kristo. Maanake Bwana Yesu pia alielewa kwamba kuna mifumo miofu ama kuna evil pattern inayoweza ikawa katika familia za watu. Yesu alijua kwamba kuna mambo yanaweza yakawa ni mabaya ambayo huwa inatokea kwenye familia mingi na kwenye familia za watu. And Jesus taught about it. Na hata kando na Bwana Yesu, hata wale wazazi na mababu zetu walielewa kwamba familia inaweza kuwa na mfumo mbaya ama mfumo muofu, if you can call it evil pattern ama evil circle katika familia, ambao ni kitu kinaendanga msunguko na kinawapata watu wakifa, wanaachiwa wajukuu, wanaachia watoto, wanaachia watu hivyo, na kunakuwa kuna msunguko wa watu ambao wana spirit of failure. And today ningependa tukai break in the name of Jesus Christ. Some people have attempted to do so many good things, but before even wanaweza kufurahia the results, wana fail, wana fail, wana fail. Sasa hiyo ndio inaitangwa the evil circle katika maisha ya mtu, evil circle katika maisha ya mwanadamu. Na napenda leo uangalie maisha yako vizuri katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mtazamaji, uangalie maisha ya mtoto wako, anaweza kuwa na evil pattern ya masomo, kwamba anasoma na kurudia masomo ambayo afaulu. Nilikujiwa na data fulani akaniambia mtoto wake amesoma lakini amefeli somo moja tu ndio ambalo linamsumbua, ambao amelirudia anaanguka, akirudia hilo somo anaanguka. Yale masomo mengine yote amepata vitu, amepata vizuri, amepata grade nzuri, lakini hilo somo limemletea evil pattern, limemletea evil circle katika maisha yake. Ningependa leo tufunje evil circle, zinaweza funjwa, manake Yesu ndiye ambaye ni mwanzilishi wa mafunzo ya kuonyesha there is an evil pattern inayoweza kutokea katika blood ama katika damu ya mtu. Ukaolewa ukaachwa, ukaolewa tena ukaachwa, ukaolewa tena ukaachwa. I remember of a sister aliyekuja kwangu, aliyekuja katika counseling, katika clinic of spiritual diseases. Na one of the things ambayo alikuja kuniambia ni kwamba yeye ameshangaa because katika familia yao wandugu wameoa na wako na ndoa na zimesimama. Wasichana ambao ama ni dada zake aliozaliwa nao wameolewa na wamekaa katika mambo mazao na wamepata watoto, lakini yeye akaniambia shida alionayo huwa akipata mtu, yule mtu anamwacha, akipata mwingine mzuri zaidi anakaa naye kidogo anamwacha. Yaani ndoa yake haipo, anakuwa na uchumba ambao hausimami. Na ndio maana nakuambia leo mtazamaji, tunaenda kufunja evil pattern from your life, and may the Lord take away every evil from your family and from your own life in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ningependa nikasome Biblia kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 22 na mstari wa 23. Bible inasema siku ile Mafarisayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama. Mafarisayo, watu wasemao ya kwamba hakuna ukombozi, hakuna deliverance. Siku ile Mafarisayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza. Mstari wa 24 unasema, wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amwoe yule mkewe, ili ampatie ndugu yake ama mpee nduguye mzao. Mstari wa 25, basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Nataka unisikize hapo, naongea kuhusu breaking evil pattern in the bloodline, breaking evil pattern in the life of an individual. Ama ninafunja mifumo mibaya, msunguko mwofu katika maisha ya mtu. Kitu ambacho kilihappen kimbaya kinakungonjea mbele, kina happen kwako tena, kinangonjea familia yenu, kina happen tena, kinangonjea kampuni yako, kitu kimbaya kinangonjea kampuni yako, kina happen tena, kitu kimbaya kinangonjea watoto wako, kina happen tena, kitu kimbaya kinangonjea biashara yako, kina happen tena. Ninaongea kuhusu msunguko mbaya na jinsi ya kuufunja katika jina la Yesu. Na hawa Mafarisayo wanamwambia Bwana Yesu hivi, mstari wa 25, basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki, wa kwanza akaoa akakufa. Na kwa kuwa hana mzao ama hakuwa amepata watoto, akamwachia nduguye mke wake ili ampatie nduguye mzao. Mstari wa 26, Bible inasema vivyo hivyo wa pili naye na watatu, hata wote saba, wote wakafa. Mwisho wa wote yule mwanamke naye akafa. Mtazamaji, ukisikiza hiyo habari, hiyo story, ukisikiza vizuri mtazamaji, unashangaa kwamba mwanamke huyu alikuwa na evil pattern katika bloodline yake, alikuwa na msunguko mbaya, alikuwa na kitu kimbaya. Mwanaume yeyote akimuoa alikuwa anakufa. Akiolewa na mwanaume mwingine, yule mwanaume lazima atakufa. Akaolewa na mwingine, yule mwingine akakufa. Wakakufa wanaume saba. Sikiza mzunguko mwingine mbaya uliokuwa katika damu ya mwanamke huyu. It happens. Unamkuta akiolewa wanaume wote wanakufa ama wanamuacha. Akiolewa mwanaume atakufa ama anamuacha. Na Yesu akaambiwa walikuwa ni saba wote na wakakufa. I want to see this is not usual. Hii si kawaida. Na ni Yesu anaambiwa. I want you to see, nataka uone na akili zako ya kwamba evil patterns ama evil circles ama msunguko mbaya unaweza ukakungonjea kwenye maisha yako na ukakupata, lakini leo tunaenda kuuondoa katika jina la Yesu. Watu wengi wana misunguko mibaya, ina happen today na ikiisha unakaakaa kidogo ina happen tena, ikiisha unakaakaa ina happen tena. Mwanamke huyu aliolewa na mume wake wa kwanza akafa, na kwa maana kulingana na tamaduni zao, kulingana na itikadi zao, according to their tradition, kwamba ndugu akifa kama hajapata mwana na mke wake, ule mwanamke anarithiwa na ndugu yake, na akarithiwa, wote wakimgusa hivi wanakufa. Akarithiwa na wapili akakufa, watatu mpaka wa nne akakufa. There was that evil circle ya kwamba hakichumbiwa na aolewe mwanaume ni lazima atakufa. The next evil pattern ndani ya mwanamke huyu sio hiyo tu wanaume wanakufa, lakini alikuwa pia na roho ya utasa. Evil pattern ya utasa. Utasa ulikuwa ndani yake because ndugu yake, we have never been told the time space ambao walikaa na mume wa kwanza. Hatujaambiwa the duration ambao walikaa na mume wa pili. Hatukuambiwa time ambayo walikaa na mume wa tatu, but however walikaa na yeye, kando na kukufa, the evil pattern nyingine ilitokea, alikuwa na roho ya utasa, hakubeba mimba, hakupata mtoto. Na ni kitu kilimtokea mtu nyakati za Bible. Ndivyo ambavyo Yesu anaambiwa.
Na hii ndiyo maandiko, si habari tu ya kwamba ni ilimbuniwa, but it was true. Mafarisayo walijua ni ukweli, na Yesu angewaambia hivi, twende ukanionyesha hiyo familia, wangeenda because they didn't want to be ashamed, wangeenda kumwonyesha. Na kwa hivyo si habari tu kwamba alikufa, wanaume walikuwa wanakufa akimuoa, but also mwanamke pia alikuwa amekamatwa na hiyo roho ya utasa. So alikuwa na evil patterns za aina mbili. Kwanza, akiguswa na mwanaume, mwanaume lazima akufe ama lazima mabaya yamtokee. Namba 2, alikuwa na roho ya utasa. Nataka nikuonyeshe pia Bwana Yesu alielewa mambo haya. Ndio maana nimekuambia Jesus was not only a theologian but he was also a spiritualian. Alikuwa ni wa rohoni na angejua mambo ya watu kabla watu hawajamwambia. Ningependa mahali ulipo unanitazama, tafadhali, ukiwa sehemu yoyote, please niandikie message, maanake ningependa kukusaidia nikuondolee hii roho ya evil pattern, hii sako ya mambaya, hii hali ya umbaya na kutokea leo na unangonjewa na hiyo mbaya next month, ama hiyo mbaya inakungojea next year. Uliweka biashara na inasambaratika. Ulifanyiwa uchumba na uchumba unasambaratika. Wewe ni mtu wa magonjwa, unapona na magonjwa inakungojea tena pale mbele. That evil circle, that evil pattern, it is what today nimekuja kuifunja maishani mwako in the name of Jesus. Yesu alianjua mambo ya watu. Nataka nikuonyeshe Yesu akielaborate ama akielezea kuhusu another evil circle ama another evil pattern iliyokuwa inatokea mwanamke mwingine kwenye kitabu cha Yohana mlango wa 15 na mstari wa 19. Bible inasema, mstari wa 15 inaanza hivi: yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisinje hapa kuteka tena. Mstari wa 16, Yesu akamwambia, nenda kamuite mumeo, nenda ukamuite mume wako unje naye hapa. Mstari wa 17, yule mwanamke akajibu akasema, sina mume, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Mstari wa 18, kwa maana umekuwa na waume watano. Listen, it is not normal for a lady to be married 5 times. A man can marry 5 women, but it is not normal for a lady to be married by 5 men. Si kawaida mwanamume ana uwezekano akaoa wanawake watatu. Tumeiona, tumeisikia na hata tumeisoma kwa Biblia. Na Yesu anamwambia umesema vyema, sina mume. Mstari wa 18, kwa maana umekuwa na waume watano, listen, naye uliye naye sasa siye mume wako. So ameolewa na wanaume watano akiachwa. Mwanaume wa kwanza akamuoa akamwacha, mwanaume wa pili akamuoa akamwacha, mwanaume wa tatu akamuoa akamwacha, mpaka wanaume watano. Sasa ako na wasita. Na Yesu anamwambia, na hata uliye naye yuko karibu kuondoka, yuko karibu kukuacha. I have seen wakati wanaume ndio wanafunga virago wanaenda kwao. I have seen that. Nimeona wanaume siku hizi ni mama aenda awendo. Anabeba mfuko na boxi, anaacha mke kwa nyumba na anaenda. Sasa huyu mwanamke ni kama alikuwa na hiyo evil pattern. Evil pattern ya kwamba mwanaume yeyote akimuoa lazima kutatokea something ambayo huyu mwanaume aidha atamuondokea aende ng'ambo ama ataenda awe mke mwingine na amuache. Na mwanamke akakaa hakivumilia. Listen to me, child of God. Huyu mwanamke hakuwa na sura mbaya. Huyu mwanamke hakuwa eti ni sura kiatu. You see, she has been married 6 times because ameolewa na wanaume watano wamemwacha na ako na mwingine. So kila mara anapoachwa alikuwa mrembo anaonekana, lakini alikuwa anasumbuliwa na kitu kinaitwa evil pattern. Alikuwa anasumbuliwa na msunguko ambayo ulichorwa, akachorewa msunguko mbaya ya kwamba utakuwa unachumbiwa lakini hautaonja ndoa, ya kwamba utakuwa unaolewa lakini hautakaa na mume. Alitengenezewa msunguko mbaya. Yesu akamwambia, naye uliye naye sasa siye mume wako.
Inawezekana alikuwa na mume wa mwingine. Inawezekana kwamba alipoachwa na wanaume hawa watano waliomuoa, akaamua sasa hataolewa, lakini atachukua mume wa mwingine, wakuwe wanashikania. Sasa Yesu akamwambia, uliye naye sasa sio mume wako. I am speaking to a people. Naongea na mtu unayenitazama clearly and openly. Angalia maisha yako with good intention. Angalia maisha yako mtazamaji, angalia vitu ambazo zinakutendekea, kama zilikutendekea jana, kama zilitendeka last week, kama zilikutokea last month, kama ni vitu ambazo zimekutokea kila mwezi ama kila mwaka zinatokea, na ukiangalia imetengenezwa pattern, na hata kwa moyo wako huwa wakati mwingine ni kama unajua kwamba ikifika siku fulani kitu fulani kitatokea, kwamba ikifika mwezi fulani mabaya ama jambo fulani litakutokea. Yesu anamwambia hapo umesema ukweli ama umesema kweli. 19 Yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa wewe unabii, wewe ni nabii. Manabii ndio wanaweza wakakusaidia. Manabii ndio wanaingianga deep in the life of somebody, wanaingia deep in your lifestyle ya marriage yako, wanaelewa ndoa yako imekuwa na evil pattern, wanaelewa ndoa yako imekuwa na misunguko yenye mabaya, wanaelewa mume wako ni mtu wa kupata kazi na anaipoteza, wanaelewa afya yako ni afya ya kupona na inarudiwa na magonjwa. Manabii ndio wanaona. Yesu yule mwanamke anamwambia, I recognize you, ninakutambua ya kwamba wewe ni nabii. Kuna mzunguko wa maovu ambao unadhihirika kwenye maisha ya binadamu, na leo ningependa uangalie misunguko ya maovu katika ndoa yako mtazamaji, maana ndoa yako inaweza kuwa umevumilia pale, lakini kuna maovu ambayo unayaona yana happen mwaka baada ya mwaka. Kuna mambayo unayaona kwenye biashara yako mtazamaji, ambayo imetokea mwaka baada ya mwaka, inaitwa evil pattern. Na watu wa zamani walikuwa wanaiita damu yenye kisirani, walikuwa wanaiita damu ambayo iko na nuksi, damu ambayo walikuwa wanaiita iko na mikosi, na watoto walikuwa wanaambiwa wasioe kwa familia fulani, maanake iko na damu ya mikosi. Walikuwa wanaambiwa hiyo familia ni watu wa kuua, wakikasirika watakukata na mapanga. Walikuwa wanaambiwa hizo familia ni watu wasiokaa kwa ndoa, hata ukimuoa atakuacha tu. Walikuwa wanaambiwa hiyo familia ni watu lazy, ni watu wanyonge, hawajui kutafuta, ni watu lazy. Kwa hivyo anaambiwa don't marry there. Even today kuna kabila ambazo haziwezi kuoa kwingine, it is a fact. Unakuta ya kwamba kuna kabila ambazo anasema siwezi kuoa yule na siwezi, and that is an evil pattern. Hiyo kabila has nothing to do with the evil ama bad ambayo inawekwa, but there is an evil pattern katika hiyo watu wanahitaji kukombolewa, wanahitaji wafunguliwe. Unajua ya kwamba unaweza ukatoka katika hiyo eneo ya mabaya yanayokutokea in a pattern. Nilikujua kanisani na mwanaume aliyeniambia ya kwamba ndugu yake alikufanga mwaka fulani, na huo wakati huo huo ambapo ni wakati alipokufa wakakufa na watoto wake wawili pia in the same time, na unakuta ya kwamba na yeye akawa na matatizo aliyompata at the same time. Sasa evil pattern huwa ni kitu ambacho kinajidhihirisha katika maisha ya mtu, kinajidhihirisha katika njia tofauti tofauti katika maisha ya binadamu. Mtazamaji, chukua simu yako uniandikie SMS mahali ulipo, niandikie, uniambie, nabii nisaidie ili evil pattern ikaniondokee katika maisha yangu, ili evil pattern ikaniondokee kwa watoto wangu, ili evil pattern ikaniondokee katika safari yangu. Maanake unaweza kuwa umepanga safari na wachawi na shetani wakanjua kwamba hiyo safari itakuletea manufaa ama mafanikio, ama ni safari itakutajirisha, ama ni safari itangeuza maisha yako, na wakakutengenezea evil pattern ya kwamba unajaribu hiyo safari uiende, lakini every time unapanga there has to happen something. Kuna kitu kinatokea na kinatendeka, na hicho kitu kinasababisha hiyo safari usiende. Yawezekana inajitokeza kama namna ya magonjwa, yaweza kuwa inajitokeza kama namna ya kukosa fare ama Kukosa tiketi ama kukosa hiyo visa ama kukosa hiyo air, kukosa air ticket ama ukawa unakosa ama passport yako ikakuwa ina matatizo, ama wakati ulikuwa unataka kwenda mwenye ulikuwa unaenda kwake akafa ama akakuweka blacklist. Hivyo pattern inaweza kuonekana kwa njia tofauti katika maisha ya mtu, na ndio maana leo mtazamaji, chukua simu yako uniandikie SMS. Niandikie SMS mtazamaji, niko mahali hapa nikusaidie in the name of Jesus. Niko mahali hapa nikusaidie katika jina la Bwana Yesu Kristo. Niko mahali hapa nikiwa studio, ninataka nikusaidie Bwana Mungu akapate kuona whatever is in your life na kile ambacho kiko katika damu yako, because the Lord anaenda kukufungua. Kwa hivyo mahali popote ulipo mtazamaji, nikiwa hapa studio, ningependa ukachukua simu yako ukiniandikie SMS in the name of Jesus Christ. Kuna evil pattern ambazo zinatokea katika familia fulani. Kuna evil pattern inaweza tokea katika mtu akiwa na kazi, lakini akawa na evil circle ambayo lazima itatokea mwezi fulani, ambayo ni lazima itatokea wakati fulani, mtazamaji. Na ndio maana niko mahali hapa nikusaidie in the name of Jesus Christ. Kwa wengine inawezekana kuwa evil pattern inajidhihirisha kwa mimba kuharibika mara kwa mara. Nimekutana na cases za watu ambao wana uwezo wa kubeba mimba, lakini ile mimba haikai katika tumbo zao. Ile mimba haikai katika tumbo zao. Anabeba mimba, baada ya wiki 2 inaharibika, baada ya mwezi mmoja inaharibika. Wengine wamekuja kuniambia, nabii, nilipobeba mimba baada ya miezi 9 nikajifungua mtoto akiwa amekufa. Na sio mara moja wala mara mbili, ni jambo imemtokezea mara baada ya mara. Hakikupia historia ya maisha yake, hatakwambia amekuwa akibeba mimba ikiharibika, hatakwambia amekuwa akibeba mimba ikiharibika. Mwanamke mmoja aliyekuja katika ibada yetu alikuja na akaniambia, mchungaji, nimekuwa nikibeba mimba nikizaa mtoto anakufa. Akaniambia akizaa mtoto anakaa masaa kidogo anakufa. Akaniambia alipobeba mimba ingine aligongwa na pikipiki akiwa mjamzito, ile mimba ikatoka. There is a force, kuna nguvu inaitangwa evil pattern. There is a force, there is a power ambayo inaweza ikadrive maisha ya mtu, ambayo mtu maisha yake anaweza ikakuwa inaendelezwa na evil pattern, kama vile gari inapelekwa na steering na gurudumu, na wewe unaweza kuwa maisha yako inaendeshwa na evil pattern. Na ninataka nikwambie mtazamaji, evil pattern inangojeanga kile kitu ambacho ulipangiwa hutawahi kuwa nacho, ukianza kukifanya kinasonga kidogo na kinaharibika. Inaweza kuwa ni duka uliambiwa hutawahi kuwa nayo. Inaweza kuwa ni safari uliambiwa utakuwa nayo. Inaweza kuwa ni ndoa waliapa wakasema hutawahi kuwa nayo. Inawezekana ni mahusiano, relations ambazo walisema hautawahi kuwa nayo. Kila mara unakuta ya kwamba huwa inatokea wakati tofauti tofauti, evil pattern katika maisha ya mtu. Mpaka sasa unakuta unabebanga mimba ndio, lakini ikifika wiki 3 inaanza kutoka, ikifika miezi 3 unakuta inaanza kutoka. Ulibeba ya kwanza, ilipofika miezi 3 ikaanza kutoka, ukabeba ya pili, ilipofika wiki 3 ikaanza kutoka, ikatengeneza evil pattern katika maisha yako. I prophesy to you in the mighty name of Jesus. I want to prophesy to your life right now. Wewe ambaye unabeba mimba na inaharibika, wewe ambaye unabeba mimba na haikai katika tumbo yako, ni inaharibika. Kila nguvu iliyo nyuma ya kuharibika kwa mimba yako, every evil power behind the miscarriage of your womb, kile ambacho kinasababisha mimba yako inaharibika, I prophesy to you now, kile ambacho kinasababisha mimba yako inaharibika, mimba ya mtoto inaharibika, mimba ya kiroho. There are people with the spiritual wombs, lakini katika ulimwengu wa rohoni unabeba mimba ya kuanza huduma na inaharibika, unabeba mimba ya kutenda kazi kubwa kwenye huduma na inaharibika. Kuna watu wana mimba katika ndoa lakini sasa inaharibika. Wengine wako na mimba ya kupata pesa kubwa lakini inaharibika. I prophesy to you right now, kila nguvu iliyomo nyuma ya kuharibikiwa na mimba yako katika maisha yako ninaifunja in the name of Jesus Christ. Ninaifunja katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ninafunja hiyo nguvu iharibike. Kila pepo anaye korindali la makanda ninamwamrisha aachilie.
In the name of Jesus. Unaweza kuwa umekuwa ukibeba mimba na inaharibika. Inaweza kuwa umekuwa ukibeba mimba kwenye ndoa yako na inaharibika. Chukua simu yako niandikie, niombe na wewe nikusaidie. Nikupee unabii na tuharibu kila chochote kinachoharibu mimba yako. That evil pattern, it has to be broken. It has to be broken in the mighty name of Jesus Christ. Every evil pattern, it has to be broken in the name of Jesus. Every evil pattern, it has to be broken in the name of Jesus. Evil pattern ya kubeba mimba na inaharibika, iwe ni mimba katika ndoa, hiyo pattern tunaiangamiza. Iwe ni mimba ya fedha zako, pesa yako, unabeba mimba ya pesa yako na inaharibika. Mwingine unabeba mimba ya kiroho na inaharibika. Nataka uniandikie message mahali popote ulipo, uniambie nabii, nimekuwa namna hii na namna hii na namna hii, na mimi nitaenda kukusaidia in the name of Jesus Christ. Na unapoandika hiyo message, mtazamaji, ungana na roho ya kiunabii kupitia sadaka yako ya maana, kupitia sadaka yako mtazamaji, utume sadaka iliyo ya maana katika jina la Yesu. Utume sadaka kwenye madhabahu haya in the name of Jesus. Unaweza kuwa uko na evil pattern, na nimesema kuna watu evil pattern inajidhihirisha kwa kubeba mimba, kubeba maono, kuwa na ndoto kubwa. Unakuwa na evil pattern kwamba kila mara umebeba mimba ya maono makubwa, ya maono itakayobadilisha familia yako, ya maono itakayo surprise your partner katika ndoa, lakini hiyo maono kila mara unapoyabeba, mtazamaji, inaharibika hiyo mimba. Na mwingine ni mimba ya kawaida. Niandikie message. I'm waiting for your message. I am waiting for your message in the name of Jesus. I am waiting for your message in the mighty name of Jesus Christ. Maanake ninataka niombe na wewe nifunje evil patterns. Nimesema hii mifumo miovu ama hii misunguko ya maovu katika maisha ya mtu mara mingine inaweza ikatokea na ikaonekana kwa mtu anayebeba mimba na inaharibika. Na mimba hiyo inapoharibika, mtazamaji, unaanza tena. Mimi nataka nikusaidie in the name of Jesus Christ. Nataka nikusaidie. Chukua simu yako uniandikie SMS. Chukua simu yako uniandikie SMS. Andika SMS na utume sadaka, mtazamaji. Uungane na Spirit of Prophecy. The Spirit of Prophecy. The Spirit of Prophecy. Ndiyo maana ninasema kila nguvu iliyo nyuma ya kuharibikiwa na mimba yako, kila nguvu iliyo nyuma ya kuharibika kwa mimba yako, iwe ni mimba katika ndoa, ama iwe ni mimba katika biashara, ama iwe ni mimba katika pesa zako, ama maono, ama ndoto za maisha yako, every power behind kuharibikiwa na mimba yako, leo ninayamuru iharibike in the name of Jesus. Chukua simu yako niandikie SMS na uchukue sadaka uitume nikusaidie in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Jiunganishe na spirit of prophecy. Jiunganishe na spirit of prophecy. Jiunganishe na spirit of prophecy. Tuharibu evil pattern in your life. Evil pattern ya kucheleweshwa mshahara. You know and you know it. Ya kwamba unafanyanga kazi lazima ucheleweshe mshahara. Na hata ukiacha job hiyo uende kupata kazi ingine, lazima mshahara utaleta shida tu. Yani you know it ya kwamba kampuni yako iko na evil pattern in it. Kuibiwa na kutafeliwa, kuibiwa na kutafeliwa. Unajua pesa zako lazima uliibiwa na ukaibiwa tena na ukatafeliwa na ukatafeliwa tena. Evil pattern is repeating itself. Evil pattern inaitwa evil circle in your life. Tumemwona huyu mama ambaye Biblia inatuambia wazi wazi, mtazamaji, huyu mama Biblia inatuonyesha wazi wazi ya kwamba Yesu anamwambia umeolewa na mume wa kwanza na huyo wa kwanza akakuacha, ukaolewa na mume wa pili na huyo wa pili akakuacha. Unaposikia kwenye kitabu cha Yohana, mtazamaji, unaposikia Yohana mlango wa 4 na mstari wa 15, Bible inasema mlango wa 4 na mstari wa 15 mpaka 19, Biblia inasema yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu tena, wala nisinje hapa kuteka. Yesu akamwambia, nenda kamlete, ama nenda kamuite mumeo uje naye hapa. Mstari wa 17, Mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vyema, sina mume. Mstari wa 18, kwa maana umekuwa na waume watano, waume watano, waume watano, naye uliye naye sasa siye mume wako. Hapo umesema kweli. Mstari wa 19, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona kuwa unabii, wewe ni nabii. Mwanamke ameolewa na mume wa kwanza akamwacha, wa pili mpaka akaolewa na wanaume watano wakimwacha. Pattern ikatengenezeka. Na wale watu waliokuwa karibu na mwanamke huyu, nina uhakika walikuwa wanaona akiolewa, wanasema huyu mume ataenda kama yule mwingine. Nina uhakika walikuwa wanasema kwamba huyu mume amemuoa ataenda kama yule mwingine. Mwanamke akawa na evil pattern, evil pattern, msunguko muofu, msunguko mbaya katika maisha yake. Na Yesu akaingililia. Ndipo Yesu alipomtambiria yule mwanamke akasema, ninaona kweli kabisa wewe ni nabii. Ninataka uangalie maisha yako mtazamaji. Sometimes it is not normal. Na nimesema ya kwamba kuna mtu hako na misunguko mibaya ya mimba yake kuharibika haribika, maono yako kuharibika haribika, ndoto za maisha yako kuharibika haribika. It doesn't matter how much you put effort. Haijalishi umetia bidii kiasi gani, lakini chenye unaanza lazima kitakwama. Chenye unaanza lazima kifike mahali kiharibike. Ndiyo maana Yesu akamwambia, uko na evil pattern, umeolewa na wanaume watano na hata mwenye unaona uko naye si wako. Yesu akanjua there is whatever we call evil pattern. Nataka nikuonyeshe tena evil pattern ingine kwenye Mathayo mlango wa 22 na mstari wa 23 na kuendelea pale chini. Siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama. Always tunakuanga na watu ambao watapingana na injili ya Bwana Yesu Kristo, na sio makosa yao. The level of spiritual understanding huwasababisha kupingana ama kukumbali. I have seen people ambao tunapohubiri kuhusu ukombozi wanakasirika. Tunapohubiri kuhusu ukombozi wanaambia washirika wao msisikize wale watu. But these people wako na evil patterns in their life. Hawa watu wana matokeo mabaya and they know it and they see it, na wanajua inatokeanga na inatokeanga, lakini wanaambiwa usisikize wale watu. Nataka nikuambie evil pattern haikuanzanga na mimi. Nataka nikuambie msunguko mbaya, msunguko wa uofu, msunguko wa mambaya kwenye familia, msunguko kinaenda sako, kinakuja, kinatokea kwa mama, kinatokea kwa watoto, kinatokea kwa firstborn, kinatokea kwa lastborn, kimbaya, msunguko mumbaya. Mtoto ameolewa akakaa kidogo akarudi kwao na watoto, mwenzake akaolewa akakaa kwao naye akarudi kwao nyumbani na watoto. It is something ambayo inaweza kuonekana na watu, na ni vile watu hawaiongei because they respect you, hawaiongei because they fear to hurt you, hawaiongei. But me kama nabii nataka nikuwekee wazi ya kwamba hayo mambo yanayotokea sio mambo mazuri, inaitangwa msunguko wa maofu na unahitajika uwekwe huru. Maandiko nasema siku ile Masadukayo, watu wasemao ya kwamba hakuna kiama, wakamwendea wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alisema mtu akifa akiwa hana watoto, ndugu yake na amwoe yule mkewe ili ampatie nduguye mzao. Mstari wa 25, basi kwetu kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akaoa akafariki. Sikiza, hapo ndipo nataka usikize mtazamaji kwa makini. Hapo ndipo napenda upasikize. Akaolewa na mke na mume, akaolewa na mume wa kwanza akafariki ama akakufa. Na kwa kuwa hana mzao ama hana watoto, akamwachia ndukuye mke wake, akamwachia according to the tradition. Yaani hangejua tu anakufa, hangesema tu ninakufa chukua mke, hapana. But kulingana na tamaduni za hawa watu ilikuwa ni ndugu akifa na hakuwa na watoto arithiwe ama achukuliwe na ndugu aliyebaki akiwa hai, na huyo akafariki, na kwa kuwa hana mzao akamwachia nduguye mke wake ili ampatie nduguye mzao. Mstari wa 26, vivyo hivyo Wa pili naye akafa, na watatu akafa, hata wote saba wakakufa. Kwa maana ina maana alipoolewa na wa kwanza hakupata watoto, ndio maana akarithiwa. Alipoolewa na wa pili hakupata watoto, ndio maana akarithiwa na watatu. Maanake angekuwa na watoto hangerithiwa, lakini alikuwa anarithiwa, anatafuta waone kama wanaweza pata mtoto. Kumbe kuna kitu kiko ndani ya mwanamke huyu kwamba akiolewa hivi lazima aliyemuoa atakufa. Kumbe mwanamke huyu alikuwa na msunguko ama alikuwa na msunguko wa maovu kwenye damu yake, kwamba ukimwoa unakufa, aidha ukufe na ajali ama ukufe na magonjwa ama ukufe na stray bullet ama ukufe na wakora. But there was something ambacho kilikuwa kinasababisha mwanaume akimwoa mwanamke huyu lazima atakufa. What do you call that? Hiyo naitanga nini? Inaitangwa msunguko wa maovu katika damu ya mtu. Wote saba wakakufa, hawakukaa na mwanamke, na mwanamke naye hakupata watoto. Kwa hivyo alikuwa na roho ya msunguko ya asiwahi kupata mume akae naye, na jambo la pili asiwahi kuolewa. Hebu angalia maisha yako mtazamaji, maanake these things zinaweza kumbrekiwa. Ni madhabahu tu umejengewa, ni madhabahu yanaongea. Na ubaya wa madhabahu mabaya ni sababu ni kwamba unapoyajengewa, hata mwenye alijenga kama alikufa, yale madhabahu umbaki yakiongea kile ambacho ulifungwa nacho. Because ukisoma Bible kuna watu walitengeneza madhabahu kwa Biblia, na mmoja anaitangwa Gideoni. Gideoni alipoangusha madhabahu ya Baali kwenye familia yao, Biblia inasema Gideoni alijengea Mungu madhabahu akayaita Jehova Shalom, ambayo maandiko yanasema hayo madhabahu hata sasa yapo na yananena Shalom, yananena Jehova Shalom. Ndio maana nilisoma ka script katika internet kaliokuwa kanaongea kuhusu hii nchi ya Israeli. Walikuwa wameandika watu fulani wakasema, it will take many years for the world to conquer Israel, for any country in the world to be able to conquer Israel. Ama itachukua miaka mingi, na inaonekana ni miaka mingi kabla ya nchi yoyote duniani kuipiga na kushambulia Israeli yaishinde. Maana kuna madhabahu yaliyojengwa na watu waliotangulia. Gideoni alijenga madhabahu, na tangu siku hiyo maandiko yanasema madhabahu inaitwa Jehova Shalom, mpaka sasa inaongea. Mpaka sasa inaongea. Musa naye alijenga madhabahu alipowapiga Waamori na akawashinda, akainua madhabahu akayaita Jehova Nisi, maana yake bendera letu, na Mungu atawapiga Waamori mpaka atawamaliza. And you today ukiangalia they were finished, they are not there. Ubaya wa madhabahu mtazamaji, ama uzuri wa madhabahu ni kwamba ikijengwa, ile sauti iliyowekwa pale unena mfululizo mfululizo, hata mwenye aliyejenga akiwa amekufa bado inabaki ikiongea kwa generation after generation, kwa kizazi baada ya kizazi. Sasa haya mambo nayaongea leo, if pattern inaweza kuwa ilikuwa kwa nyanya yako, inawezekana kwamba ilikuwa kwa baba na ikatokea kwa mtoto, inawezekana kwamba ilikuwa kwa babu na iko kwa mjukuu. Ni evil pattern. Na maandiko yanasema vivyo hivyo ndugu zao wakakufa wote saba. Na mstari wa 27, mwisho wa yote yule mwanamke naye akakufa. Akakufa bila mume, lakini ako na evil pattern, ako na story ya maisha yake kwamba iliwachwa kwenye mboma yao, hilo story ikawachwa kwenye kijiji chao, hiyo story ikawachwa kwa marafiki zake, ya kwamba ni mwanamke aliolewa na wanaume saba, wote wakikufa in different occasions ya maisha. Naye mwanamke pia ole wake pia hakupata watoto. Nataka tufunje evil pattern iliyo kwenye maisha yako. Mambo hayo siangalie tu na kuyadharau, mambo hayo siangalie tu na kuyadharau ama kuyapuuza. Yesu alipomwangalia mwanamke alimwambia, umeolewa na wanaume watano na hata uliye naye wa sita sio wa kwako. Maanake mwanamke uko na evil pattern. Inawezekana kuonekana kwa njia tofauti evil pattern kwenye maisha ya mtu. Inawezekana kuonekana kwa kuwa tu wewe ulipoolewa damu yako ilianza kutoka mfululizo, ukawa huwezi ukapata mtoto. Ama mwingine uko na irregularity of your periods, monthly periods, ama hedhi zako.
Inatokeanga vibaya, ndio maana umekuwa na evil pattern ya kukosa watoto. Nataka uelewe ya kwamba mtazamaji, nimetumwa na Bwana kwenye maisha yako, nimetumwa na Bwana nikusikilize, nimetumwa na Bwana nipeleke onja zako kwa madhabahu ya Mungu, nimetumwa na Mungu nikasikize kilio cha moyo wako, nimetumwa na Bwana nikaelewe kinachokula maisha yako. Unitumie SMS kwenye simu hapa, tuma SMS kwa simu yangu, na ukituma SMS hapa mtazamaji, nitaisoma na nitakuombea, na uchukue sadaka yako ambayo inafaa, sadaka inayofaa mtazamaji, uitume kwa hii namba, uunganike na roho ya unabii ili nikapate kuharibu evil pattern kwenye maisha yako. That's why I declare and decree ya kwamba kila nguvu iliyo nyuma ya kuharibikiwa na mambo yako, nyuma ya kuharibikiwa na mimba, nyuma ya kila roho iliyo nyuma ya kuharibikiwa na pesa zako, kila roho iliyo nyuma ya kuharibikiwa na afya yako mtazamaji, katika maisha yako sasa ninaifunja in the name of Jesus Christ of Nazareth. Chukua simu yako uniandikie SMS. I am here for you and I love you in the name of Jesus. Na Bwana atakusaidia mtazamaji. Kuna huyu anasema, kuna huyu ananiambia, Bwana Yesu asifiwe, naomba unifunjie madhabahu ya ukoo Victor kutoka Nanyuki. Victor, ninatangaza nguvu yoyote iliyo nyuma ama iliyo nyuma ya maisha yako kuwa magumu na maisha yako kuharibikiwa, hiyo nguvu ifunjike, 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 ifunjike in the name of Jesus. Kuna mwingine hapa ameandika messenger, anasema, nabii, naota nikiwa nimerudi ushago. Ni Jacqueline kutoka Kangemi. Naota nimerudi ushago. Jacqueline, hiyo roho ya kukurudisha nyuma. Hauko hapa, hauko ushago, lakini ukilala unaota ukiwa ushago. Uko mjini, uko in the town, uko city. Na lakini ukilala unaota hao wachawi ni wambaya, hao wachawi ni waovu. Na ninawalaani katika jina la Yesu, mambaya waliokutengenezea warudie mara saba. In the name of Jesus Christ. Endelea kutuma message na utume sadaka, ujiunganishe na spirit ya nabii in the name of Jesus. Kuna huyo ananiandikia message fupi, anasema ndoto nikikula nyama Nathan. Ndoto nikikula nyama ni Nathan. Ndoto ya kukula nyama is one of the worst. Wachawi wanakufanyia maangano. Kuna maangano wachawi wanakufanyia. Unakula kanyama ambako tayari wamekakula. Unakula kanyama ambao wamekafanyia madhabahu. Kanyama ambako kamefanyiwa ibada na wachawi. Nathan, ninakuombea. Every power behind your stagnation, kila nguvu ambayo inakuletea roho ya kukwamakwama maisha yako, kukwamakwama, hiyo roho naikamata, naifunja in the name of Jesus. Endelea kunitumia message mtazamaji, ninapoendelea kufunja evil patterns, napoendelea kufunja evil patterns, evil circles in the lives of God's people, napoendelea kufunja evil circles, usimbaki nyuma, andika message, usimbaki nyuma, andika message, usimbaki nyuma, andika message. Mizunguko ya maovu ama mzunguko wa uovu pia unaweza ukadhihirika kwa namna ya mtu anayepanda na kushuka kimaisha. Listen very carefully. Uangaliange maisha yako usije ukakuwa surprised na wachawi na maadui na waovu duniani. Mizunguko ya evil pattern ya mtu inaweza ikatokea kipindi tu anapopanda kimaisha, anapopata pesa mingi, anapopata mali, anapopata kazi nzuri ya heshima. Shida yake sio kukosa, shida yake ni kupata na kushuka, ni kupanda na kushuka. Sasa unakuta mizunguko ya uovu katika maisha ya mtu pia inaonekana ama pia inajidhihirisha kwa mumbaba ama kwa mume ama kwa baba ama kwa mwanabiashara ambaye anapanda na kushuka, ambaye anapanda na kushuka. Unamkuta anapanda. Hiyo roho ninaikataa ya kupanda na kushuka, ikatae pamoja na mimi mahali ulipo. Sema hiyo roho ya kupanda kimaisha na Shuka unaikataa. Unapanda kibiashara na unashuka, sema unaikataa. Unapanda kisiasa na unashuka, sema unaikataa. Unapanda kiuongozi na unashuka na utaonekana tena. Hiyo roho unafaa kuikataa. Waasiriwa kama hawa huwa wanapata fedha. Waasiriwa walioasiriwa na hii roho ya misunguko ya maofu ama evil pattern ya kushuka na kupanda, evil pattern ya kupanda na kushuka. Unamkuta ako juu tena ingine ako chini, ako juu na pesa kwa wallet, keshoye ni muombaomba. Ako juu na kazi nzuri, keshoye amekimbia kutafuta kazi. Yaani unamkuta huyu mtu ameathirika kwamba leo anaweza kuwa na pesa mingi, leo anaweza kuwa biashara booming inaenda zaidi, leo anaweza kuwa wimbo wake ndio unaimbwa na kila mtu, leo anaweza kuwa ako na mahali pazuri anakaa kwa ndoa, lakini sasa kesho yake ameshuka, kesho yake ameshuka, kesho yake hakuna mtu anamkumbuka. Haya sio mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Do not ever say ya kwamba God ndiye anapeana na Mungu ndiye anachukua. Huo msemo uliosemwa na Ayubu, mtazamaji, Ayubu aliusema akiwa spiritually ignorant, because tunaposoma Bible kwenye kifungu cha kwanza cha kitabu cha Ayubu tunakuta sio Mungu anasema atamwangusha Ayubu, tunakuta ni shetani anaenda mbele ya Mungu na anaambia Mungu ya kwamba Ayubu anakupenda kwa bure, nipe ruhusa. Shetani anaomba ruhusa mbele ya Mungu akaangushe Ayubu. Na wewe unaweza kuwa shetani amekuombea ruhusa, ukuwe mtu wa kupanda na kushuka kesho yake, ukuwe mtu uko na pesa nzuri leo na kesho unakuwa hauna pesa, ukuwe ni wachawi wanakuchezea mchezo ya kichawi. Ni wa hii upuzi ninaukataa, hii upuzi. Nataka uchukue sadaka utome kwenye hii namba na useme hii upuzi ya kichawi ya kufanya leo niko na kazi na kesho sina, ya kufanya leo nimechumbiwa na kesho sijachumbiwa, ya kufanya leo nina nyumba nzuri na kesho nalala chini ya mti. Nataka uchukue sadaka na utome kwa hii namba useme hii upuzi ya wachawi ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea leo katika jina la Yesu ya kwamba huu upuzi wa kichawi, upuzi huu wa laana za ukoo, upuzi huu wa laana za mizimu kwenu, upuzi huu wa laana ya damu ya mikosi ambayo inakufuata ikaishe katika jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo upuzi ukaishe. Chukua simu yako uniandikie SMS ikuje kwa simu yangu. Hiyo SMS itanisaidia kukuombea vikali na kuomba with understanding. Nikiomba nikijua shida aswa ulionayo. Do not accept in general prayer. It is good, but you need also kuconnect your spirit. Unahitaji ujiconnect na nabii. It is better that way. Chukua simu yako niandikie SMS ndio nijue kwamba hii program imekubariki na umebarikiwa ukiwa wapi. Nijue kwamba hii program ninaongea na watu. I'm not just talking to her, but I'm speaking to human beings ambao wako laini hii ambao ninaiongelea. Maisha yako laini ambao ninaiona mtazamaji ni laini ya kuwa na marafiki wazuri wanaolia na wewe, wanaosupport maisha yako, but after very short time marafiki wanaondoka, sponsors wanakusahau. You get a friend today, next week hauna. Wewe ni mtu ambaye misunguko ya maovu iliyo katika maisha yako ni mtu wa kupanda na kushuka, kupanda na kushuka. Mtu anaye maisha kama hayo hawezi akatajirika. Mtu aliye na maisha kama hayo hawezi kuwa na ploti akajenga. Mtu aliye na maisha kama haya hawezi kwenda mbali, because unajaribu kwenda mbali unarudi tena hatua tatu nyuma. Unajaribu kwenda mbele unarudi tena hatua tatu. Unajaribu kuitwa tajiri leo, kesho unaitwa masikini. Unajaribu kuambiwa leo ulikuwa unaitwa Mrs. fulani, sasa unaitwa spinster, sasa unaitwa mtu asiye na ndoa. Unakuta ya kwamba jana ulikuwa unaitwa baba watoto, mama ametoroka na watoto akakuacha una watoto. Unakuta jana ulikuwa na lori ya kazi, kesho unakuta na mkokoteni. Yaani wewe unakuwa ni mtu wa panda shuka, panda shuka. Unakuwa huo ni upusi wa wachawi. Huo ni upusi wa wachawi. Wanakucheka wakiwa kwa madhabahu zao, wanakuchekelea wakiwa chini ya migumo, wanakuchekelea wakiwa chini ya mikuyu, wanakuchekelea wakiwa kwenye caves, wakiwa kwenye mashimo zao, Wanakuchekelea wakiwa wamekalia mbeseni juu ya maji, wanacheka maisha yako because they know huyu akienda juu tunamweka chini. Huo ni upusi wa wachawi. Nataka nikuombee powerfully kwa damu la Yesu Kristo, nikujengee madhabahu powerfully ya Bwana Yesu Kristo. Nataka maisha yako yabadilike. God has a plan with you, but you cannot accomplish this plan until you have a straightforward blessing, mpaka usonge mbele. Hata Mungu mwenyewe alichoka na Waisraeli siku moja, akawaambia hivi, mmekaa kwa mlima huu vyatosha, songeni mwende mbele. Mungu aliwaambia hivi, mmesunguka mji huu, mmesunguka mlima huu ya kutosha, songeni mbele. Uko na roho ya stagnation, uko na roho ya kukwamakwama, uko na roho ya kupanda na kushuka, uko na roho ya kulibakana, kupata rafiki mzuri na anapotea, kuchumbiwa vizuri na unapoteza mtu ambaye kabisa uliolewa vizuri, lakini uko na roho ya chuki. Chukua simu yako, chukua simu yako, tusimamishe huo upusi wa wachawi. Hiyo inaitangwa upusi wa kichawi. Lazima ukuwe na roho kama ya simba. Useme hii sadaka ulionayo kwa simu yako utatuma kwa Nabii Jonas, na ukiituma na mimi natamka maneno mawili matatu, halafu utaona vile Jehovah God atakutendea. There is a God in heaven that we serve, and this God anapoangalia kilio cha moyo wako anakituliza, anapoangalia mateso ulionayo anakuondolea, anapoangalia waliofunga njia zako anazifungua na anawaondoa, anapoangalia vile umebeba mimba ukikosa mtoto anafungua tumbo lako, anapoangalia vile safari umeipanga na ufanikiwi, Mungu huyu anakusaidia mtazamaji. Ralaratatata likarababa, nasikia kuna kitu. You sent that offering. Tusimamishe upusi huu wa kichawi katika jina la Yesu. Hiyo offering unajiunganisha na spirit ya nabii. Offering ambayo unaituma unajiunganisha na spirit ya nabii. Naona kuna wapendwa wametuma tuma message zao hapa. Napenda niwaombee sana. This is my joy. Wakati ninaomba, this is my joy. Wakati naomba ndio furaha yangu. Nitumie message na ujiunganishe na spirit ya nabii kupitia sadaka yako ya hiari na sadaka isiyo na madharau, sadaka ya heshima. Bwana akusaidie in the name of Jesus. Kuna huyu ambaye ameniambia niko na case kotini, niko na case kotini. Niko na case kotini, niombee iishe. Ukiona mtu anasema ako na case kotini ana regret, huyo mtu anajuta. Huyo mtu anaweza kuwa hajawahi fanya makosa lakini akasingisiwa. Nimesema ya kwamba ukienda Kamiti utakuta people very innocent, hawakufanya kitu lakini waliwekelewa mabaya isiyokuwa yao. Unaenda unakuta jela, unakuta mtu amefungwa hata miaka mwingine maisha na hakufanya makosa. Sasa ukiona mtu anasema niombee kesi ikwishe, ninamwombea katika jina la Bwana Yesu. Ninamwombea the next time you go, next time you report, next time utaenda ku answer that case. Likarabazoko robobokanda yarita. Naongea kama nabii in the name of Jesus. Next time utaenda hiyo kotini, the judge will ataamua ile court, ataamua ile case at your favor in the name of Jesus. Ataamua ile court na itakuwa mazuri ambayo inasemwa itakuja upande wako. Utashinda. Utashinda in Jesus name. Niandikie message. Message naona imefika ambayo inasema, hey apostle, niombee nipate ama niombee nipate financial breakthrough. Janet kutoka Nakuru. Janet, in the name of Jesus, kama kuna mafuta yoyote ya liquid inside your house, hata kama ni ya kukula, nataka uende unguse hiyo mafuta, na unapoyangusa by this word of prophecy, Janet, breakthrough ya finances inakuja maishani mwako in Jesus mighty name. Enda unguse hiyo mafuta, alafu nawe mikono yako. There I see kuna mtu alikuwekea uchawi na pesa yako zikafungwa. That is why nakutuma. Na kutuma, I'm not the first kutumana. Yesu alituma mtu akaoge macho Siloamu, na mimi nakutuma kwa nyumba yako Janet, uliyeniandikia message unasema niombee nipate financial breakthrough. Janet, ninakutuma in the name of Jesus kwa nyumba yako. Kama kuna mafuta yoyote ya liquid, endo yaguse na mikono na unawe hivi, unapokea breakthrough in Jesus name. Mwingine hapa ameniandikia kwamba naomba maombi kwa familia yangu, Bwana ako na decree Lakini amekosa kazi. Wajua masomo ni mazuri, lakini masomo sio nyota. Nyota ya mtu inapokamatwa na wachawi na watu waofu, unaposoma unaweza hata ukakuwa master degree, lakini unakosa kazi. Kwa hivyo huyu ni nyota yake imepotea na ikakamatwa, na ifufua tena in the name of Jesus. Jaribu, jaribu, jaribu kutuma sadaka kwa ajili ya huyu mtu, ili sadaka yako ingie kwa madhabahu ya Yesu Kristo, alafu nikusaidie na nikuombee, na nikusaidie na nikuombee. Mtu mwingine ameniandikia message anasema, hey mtumishi, niombee, niombee, huwa nasikia vitu zikitembea kwa mwili, huwa nasikia vitu vikitembea kwa mwili. Sasa huyu ni uchawi, huyu ni kulogwa, umelogwa. Sasa wewe ukilogwa, mtazamaji, unapologwa shida inatokea, na hiyo inaitangwa manifestation, ama inaanzanga kujidhihirisha kwamba mtu huyo amelogwa, anahitaji alogokwe in Jesus name. Nitakuombea, nikupigia simu wewe, maanake wewe ni simu unahitaji kupigiwa, niongee na wewe ana kwa ana nikusaidie. Nikitoka studio na kusaidia. Kuna mzunguko mwingine wa mabaya, mtazamaji, ambao evil pattern ama inawezekana pia kujidhihirisha namna ya kukatishwa tamaa. There are those people who just get discouraged for nothing. Kuna wale watu ambao wanaanza kitu na hawakamilishangi, wanaanza kitu na wanakufa moyo, mioyo yao inakufa kabla hawajamaliza. There is a spirit ambayo inafanyanga mtu anaanza kitu na bidii na anakosa nguvu ya kukimaliza, anakiacha kikiwa katikati. Kuna spirit ambayo inaingianga mtu anaanza kujenga nyumba na bidii, alafu anarushiwa kitu fulani, anarushiwa uchawi, hiyo nyumba anaiwacha. There are people ambao walianza nyumba lakini wakatambua hivyo wanavyojenga si style walikuwa wanataka. Those ones no problem. Although wame waste their resources, wanahitaji pia wakombolewe. Lakini kuna mtu ambaye ulianza vizuri na ilipofika kwa madirisha kabisa ikakwama, na unashangaa ni kitu gani kinachosababisha isiendelee. Kuna mtu mwingine ulianza kununua gari, ukaanza kununua gari, lakini ulipoanza kununua gari ukalipa na ikafika mahali ukaacha, hata hiyo gari imeuziwa mtu mwingine, umepoteza hizo pesa. Sasa unakuta evil pattern inaweza pia kujidhihirisha kwa mtu ambaye kila mara ukata tamaa. Mtu mwingine unachumbiwa na unaendelea mnapanga, lakini ikimbakisha muda kidogo muoane, unakata tamaa ya uchumba, unasema utaki uchumba na utaki na utaki. Roho ya kukata tamaa, wamepigwa na hiyo mzunguko wa maofu kwamba hawa watu watakuwa ni watu wa kukata tamaa. Unaanza biashara, unaweka pesa mingi na unaipeana, unaacha kabisa, unaipeana kwa mwingine. Mtu mwingine anakata tamaa ya kazi, unamsikia akisema ameacha kazi, na ukimuuliza unaenda kufanya ingine wapi, hanjui na ana na ako na watoto na ako na mke na ako na jukumu, lakini ameacha hiyo kazi ya pesa na ana mahali pengine anaenda. Unakata tamaa, inaitangwa evil pattern, and today we are breaking them in the name of Jesus. Wengine ni kukata tamaa ya huduma, wengine wanakata tamaa ya huduma. Watu wanaweza kurushiwa roho ya evil pattern katika maisha yao, na watu wanaweza kukuaidia vitu. There are others ambao sasa unaidiangwa vitu, you are given promises, lakini hawatimizi. Wanakupea promise, wanakuaidia promise ya kukupea kazi ama ya kukupea cheo ama ya kukupandisha cheo. Wanakupea promise, mtazamaji, ama ya kukuoa ama ya kuolewa naye ama ya kumuoa, lakini unakata tamaa. Unakuta ya kwamba hawa watu sio makosa yao, usiwalaumu, sio kosa lao, maana kuna nguvu iliyo nyuma ya mtu anayekata tamaa. Kuna nguvu iliyo nyuma inayosema hautawahi kuwa na kitu kizuri maishani mwako. So anytime unajaribu kuwa na kitu kizuri, kuna something inakusanyika, inajiunua, unakuta hiyo kitu kimeharibika. Kuna nguvu ambayo inasema hautawahi kujua furaha ya maisha yako, hautawahi kujua furaha kwenye maisha yako. Kwa hivyo wakati unapata kitu kitakachokuletea furaha maishani, lazima utakata tamaa. Utakapopata kitu kitakachokuletea heshima maishani, lazima utakata tamaa. Unakuta ya kwamba wasaidizi wanatokea, lakini wanakata tamaa. Unakuta ya kwamba wasaidizi wanatokea, lakini hawakusaidii. Mtazamaji, I want to prophesy to this person.
Ambayo nakatakata tamaa, na mimi naamuru nguvu ambayo iko nyuma ya kuharibikiwa na mambo yako, hiyo nguvu ikaharibika in the name of Jesus. Amuru nguvu kama hizo za kukusababisha unakata tamaa, mtazamaji, sifunjike kutoka kwenye maisha yako leo in the mighty name of Jesus. Hizo nguvu sifunjike na siondoke kwenye maisha yako, nguvu za kusababisha unaidiwa na wanaokuaidi wanakosa kukusaidia, nguvu ya kusababisha unakata tamaa ya biashara, nguvu inayosababisha unakata tamaa ya kazi, nguvu inayosababisha unakata tamaa ya mahusiano, hiyo nguvu ifunjike in the name of Jesus Christ of Nazareth. Chukua simu uniandikie message. Chukua simu uniandikie message katika jina la Yesu. Chukua simu uniandikie message, uniambie uko wapi na unanitazama ukiwa wapi na unataka niombee jambo gani. I am breaking evil pattern. Ninavunja misunguko ya maovu kwenye maisha ya mtu. Misunguko hii ya maovu, unakuta kitu kimekutokea leo na kinarudi tena kinakutokea baadaye kesho, kinarudi tena kinakutokea baadaye mwezi ule, kinakuja na kinakutokea after after. Na ndio maana nasema niandikie message na utume sadaka, ujiunganishe na roho ya nabii nikusaidie in the name of Jesus. Kuna huyo anasema, hey mtumishi, niombee, huwa nasikia vitu zinatembea tembea katika mwili. Hayo ni majini umerushiwa mashetani yaliyotumwa kukufanyia mambo mabaya. Kuzunguka na vitu ni ishara kwamba umerogwa, unahitaji ufunguliwe, umewekwa kwenye nyungu ya mchawi. Unaweza kuwa ni nguo yako iko pale, kucha zako, nywele zako, pesa zako, na sasa hivi majini yametumia hiyo kama media ya kukuja, medium of conduct, inakuja inakuharibia maisha. Maisha yako yatakuwa sambamba na itasimama. In the name of Jesus, we are breaking evil pattern. Helen kutoka Kisasi, Helen kutoka Kisasi, nabii ombea kijanangu amekuwa akiota mabibi, eh? Sio kuota ni kuoa, so maani. Anasema Helen, anasema ombea kijana yangu amekuwa akioa na mabibi wanaenda. Sikia hiyo sasa. Yesu alimuona mwanamke Msamaria ambaye ameolewa na wanaume wakienda, wanaume wakienda mpaka wakakuwa watano, na hata wa sita aliye na yeye si wake. Na hapa kuna message, the same thing are they are happening in our lives. The same things are happening. We have to pray and you have to agree that Jesus is here to help you. Yesu yuko mahali hapa kukusaidia. Lazima uelewe, sio kupenda kwa mtu. Sasa huyu anasema kijana yake anaoa mabibi wanaenda kwao. Mabibi wanaenda kwao. Mtazamaji, elewa ya kwamba hiyo ni pattern ambayo ni ya mabaya. Hakuna mtu anapenda kuoa na bibi anaenda ama kuolewa na mume anaenda. Tumesoma katika Biblia tukamkuta mwanamke aliolewa na brother, aliolewa na mume wake na akafa bila mwanamke yule kupata mtoto. Na maana ya kupata mtoto akaridhiwa na brother ya mume huyo, naye kabla hajapata mtoto yule brother akakufa. Huwa ninashangaa kwa nini mandugu hawa hawakudiscover, hawakuelewa kwamba huyo mwanamke kuna kitu kiko ndani yake, afunguliwe kwanza ndio muoe. Unakuta kilichomuua ndugu ya kwanza kinaua wa pili, kinaua watatu. Hawa wazee walikuwa na roho kweli. Unaona mwanamke anaolewa na mtu anakufa na unaenda hapo, utakufa kama hajafunguliwa. Ama unaona mwanaume akioa watu wanakuwa wazimu. Mwanaume akioa watu wanakuwa wazimu, na wewe unaamua kaolewe, badala ya kumwambia ndio utanioa, lakini enda kwa Apostle Jonas, enda kwa Nabii Jonas kwanza kuondolea hizi vitu ambazo ukinioa unakuwa masikini. Kuna mwanaume alikujanga kabisa akaniambia, mtazamaji, akaniambia hivi, mtazamaji wangu nisikize. Kuna mwanaume alikuja kwangu akaniambia anashangaa sana ya kwamba yeye akioa mwanamke yeyote akiwa na mali, maanake ni kama alikuwa anaangalia mwanamke akiwa na mali anamuoa. Akaniambia yeye ameoa wanawake watatu, na hao wanawake wote alipowaoa wanafilisika mpaka ndoa hiyo inafunjika. Anaoa mwingine wanafilisika, wanaisha. Sasa akanikujia yeye na mke wake. Yule mwanaume alidiscover sasa, akatambua kuna evil pattern katika maisha yake, alitambua yuko na evil pattern. Akanikujia akaniambia, nabii, mimi nimetambua maisha yangu, nikioa mwanamke akiwa na mali, tunakaa muda kidogo, huyo mwanamke anasambaratika kabisa. Akaniambia huyu ni watatu, na akaniambia amemuoa huyo mwanamke akiwa na duka kubwa, lakini sasa wamefika mahali hilo duka ya huyo mwanamke limeanza kusambaratika, lile duka limeanza kusambaratika.
Akaniambia tuombee, maanake hii jambo ni mbaya. Sasa unakuta ya kwamba kuna mtu ambaye unasambaratikanga, unakuta ya kwamba ukioa ama ukiolewa unasambaratika, na ndio maana dada huyu ameniambia niombee kijana yake, maanake huyo kijana yake akioa hiyo ndoa linaharibika. Anasema hilo ndoa, anasema ni Helen kutoka Kisasi, nabii ombea kijanangu amekuwa akioa mabibi wakienda, anaoa bibi anaenda, na wa kwanza akamuoa akaenda, wa pili akaoa akaenda, sijui ni mabibi wangapi wameenda, lakini hiyo ni evil pattern, hiyo inaitangwa evil pattern. Naamuru nguvu hizi, naamuru hizo nguvu zilio behind your life for destruction sifunjike kutoka maishani mwako in the name of Jesus. Ninaamuru nguvu hizo sifunjike, siondoke, siharibikiwe, sikanyangwe, sikadagamizwe in the name of Jesus. Nitumie tu majina yako nielewe uko wapi. Andika message kama hao wengine ambao wanaandika, na uchukue sadaka ujiunganishe na spirit ya nabii. Maana ukijiunganisha na spirit ya nabii mambo yako yataangaliwa kwa haraka in Jesus mighty name. Evil pattern ama mzunguko miofu huwa wakati mwingine inajidhihirisha kwa mwingine kwa roho ya inaitangwa kwa Kisungu unpardonable mistakes, ama makosa yasiyoweza kusameheka. There is what we call unpardonable mistakes. People who commit unpardonable, they commit unpardonable mistakes. Katika maisha ya watu huwa hauwezi ukakaa bila kukosa na kusamehewa. Katika maisha ya watu, you can never tell me that you live like an angel, that you do not commit any mistake. No. Katika maisha ya binadamu watu hutenda makosa. Even as we are talking right now, inawezekana umemkosea mwenzako but amekusamehe. Lakini kuna watu ambao evil pattern kwenye maisha yao ama isi msunguko wa maovu kwenye maisha yao huwa inajidhihirisha kwa kufanya makosa yasiyoweza kusameheka. Unafanya makosa, ndoa yako ikavunjika, na kosa ulilolifanya mwingine alilifanya na akasamehewa na yuko kwa ndoa yake, lakini wewe ni kosa kidogo ulilolifanya na ukafukuzwa, ama mume akakuacha ama mke akakuacha. Unamlilia kurudie mke wako, lakini amekuambia kosa ulilonikosea siwezi, it is unpardonable, ni kosa unforgivable, ni kosa ambalo haliwezi kusameheka. But unamwambia wanadamu ni wanadamu, wanafanya makosa, wanasameana, lakini mwenzako hataki kukusikia. Amekwambia hiyo ndoa nimeiwacha, amekwambia hiyo ndoa tumeachana. Unalia machozi mtu mzima, ukimwambia angalia vile nimelia, ukimwambia moyo unasononeka, unamwambia tangu niache nimekonda, unamwambia tangu niache hata nyumba sijafangia, unamwambia tangu niache hata chakula sijui kupika, unamwambia rudi, anakuambia siwezi kukusamehe. So msunguko wa maovu maishani mwa mtu huwa inadhihirika kwa huyu mtu anatendanga makosa yasiyoweza kusamehewa na mwenzake. Unpardonable mistakes inadhihirisha maisha yako yako na evil pattern, inadhihirisha maisha yako iko na evil. Mtoto tu amefanya kosa shule kama wale watoto wengine, mtoto akafanya makosa shule kama wale watoto wengine. I'm talking with somebody right now. Mtoto amefanya makosa kama wale watoto wengine kwa shule. Headmaster amekuita akakwambia huyo mtoto amtaki kwa hiyo shule. Umemwambia andika barua nzuri, headmaster amesema siwezi kuandika nzuri, nitaandika yeye vile alivyokosa. Na sasa umemwambia kumbuka, huyu ni mtoto kama yule wa kwako. Headmaster amekataa kusikia. When you see things like this, elewa kuna evil pattern circulating in your blood, kuna evil circle in your blood, there is an evil impurities, kuna DNA mbaya, kuna damu ya mikosi, kuna damu ya kisirani, kuna nuksi ndani yako. Ndio maana unaambiwa siwezi kukusamehe. Hata unamkumbusha, unamwambia mbona fulani alifanya makosa kama haya na ukamsamehe, wewe anakuambia sitakusamehe. Unamkosea mbosi wako makosa ya kawaida, anakuambia it is unpardonable. Hii umfanya mtu kuwa na tabia. Unapokuwa na evil pattern inakufanya unakuwa na tabia ya kukosea kila wakati, unakuwa na tabia ya kukosea, una type writing, unajaribu kutype things, unakosea na unatuma barua ikiwa hivyo umekosea, unakumbukanga ikiwa imeenda. Yani unakuwa na unpardonable mistakes in your life, unakuwa na makosa Ambao ukichumbiwa inajiripiti, uchumba unavunjika. Unakuwa na makosa mtazamaji, ukianza biashara, yale makosa yanajirudia. Niko hapa nikwambie God is here with you. Niko hapa nikwambie Mungu ananitumia nikusaidie. Niko hapa nikwambie nimetumwa na Bwana maishani mwako, nimetumwa na Bwana kwenye damu yako, nimetumwa na Bwana kwenye familia yako. Uko na unpardonable mistakes. Hata unakuta ukimkosea Mungu pia Mungu akusamei. Unaanza kuota ndoto mbaya, unaanza kuota ndoto ukikuliwa na wanyama simply because ulimkosea Mungu na akusamehi. Mpendwa mtazamaji, mahali ulipo, ninataka nisimame na wewe katika maisha yako. Nimetumwa na Bwana nisimame na wewe in the name of Jesus. Even Yona yule nabii aliyetumwa na Bwana, mbona alimkosea Mungu akakataa kwenda pahali Mungu amemtuma? Lakini Bible inasema Mungu akamtayarishia samaki mkubwa anayetoshana na mwili wa Yona. Ingekuwa ni mtu mwingine ungekufa, lakini Mungu akamtengenezea Yona samaki anayetoshana na mwili wake. Na Yona, watu waliposema tumtupe kwa maji, yule samaki alikuwa ready, alikuwa in the place. Kuna mtu ambaye ukifutwa kazi, kazi inakuanga in place ingine, lakini kuna mwingine ukifutwa umeteseka miaka 7 hii yote, umeteseka miaka 3 hii yote. Wow, it is not ready. Uko na inaitangwa unpardonable mistakes. Uko na makosa isiyosameheka. Yona alisamehewa na hata alikuwa mkaidi, lakini Mungu akamtengenezea samaki na samaki akambeba kama ndege ndani ya maji, akaenda akamtapika kwa nchi kavu. Bible inasema akatapikwa kwa nchi kavu for 3 days. Hakuwa amelambwa, hakuwa amekuwa digested, hakuwa na ngozi imeharibika, nywele yake iko katika katika, akili hasikuharibika. Aliposimama aliangalia Ninawi akatabiri. Mtazamaji wangu, mtazamaji, ninataka uelewe ya kwamba evil patterns they are evil, na ndio maana zinaitwa evil, zinajidhihirisha kujirudia rudia maishani mwa mtu. Unaangalia mahangaiko uliohangaika mpaka umetoka kazi moja hadi lingine, biashara moja hadi lingine, watu wako karibu kukuita musafari ama wakuite msungu, maana msungu anaitangwa msungu sababu ya misunguko. Bora yuko Tsavo, akitoka Tsavo anaenda kule Coast, akitoka Coast anaenda kwa wanyama, anaangalia, anaitangwa msungu sababu ya kusunguka. That is me according to my vocabulary. Sasa unakuta ya kwamba mtazamaji, una matatizo ambayo yale matatizo yanajirudia rudia. Hii inamfanya mtu kuwa na tabia ya kukosea kila mara. Unaenda interview, you know what to say, you know how to present yourself. Ukisimama mbele ya interviewer akikuangalia, unaanza kutetemeka, unaanza kulowa jasho, unakosa kufunga kifungo moja, unasimama pale, akili zinachanganyikiwa. Anakuuliza unaitwa nani, jina lako, unamwambia jina ya nyanya, mpaka anashangaa, mpaka unakuwa na unpardonable mistakes. Why? Kwa sababu uko na uovu ambao unakufuatilia fuatilia. Nataka leo Bwana akusaidie in the name of Jesus. Unataka Mungu akuinue in the name of Jesus. Yaani unakuta hii roho ya kuwa na makosa, roho ya kukoseanga, unaweza kuwa makini sana, unaweza kujaribu sana usifanye, lakini there is a power behind you kufanya makosa. Kuna nguvu inayokusukuma kufanya makosa isiyosameheka, kufanya makosa kazini, kufanya makosa kwenye ndoa, kufanya makosa ya pesa. Unakuta ulienda kununua kitu ya pesa ukapeana mingi, na mwenye ulimpatia akakosa kurudishia wewe. Kwa hivyo unapoteza ndoa, unapoteza kazi, unakuwa na spirit ya kufanya makosa kila wakati, inakusumbua. Leo nataka Bwana akusaidie, usiwe unakataa mambo haya, usilete mang'aa kwa mambo haya. Mungu anataka kukusaidia in the name of Jesus Christ. Spirit ya makosa wakati mwingine linajidhihirisha kwa namna ya hasira. Spirit ya makosa ama spirit hii inasukumanga mtu afanye unpardonable mistake, utokea na inakamata akili na unafanya makosa ambayo itasababisha matatizo mengine yanakupata. Nishaona watu ambao wamekuwa na hasira ambayo wametandika wengine na kuwatandika wakapata matatizo mengine, wakafungwa jela, wengine wakakatakatana wakafungwa. So unakuwa na spirit ya kufanya unpardonable mistakes, inakuongozanga kupitia maasira, hasira.
Hasira. Mungu akusaidie in the name of Jesus Christ. Ninakwambia hii inaweza ikaisha na Mungu anaweza akakuondolea. Mambo inaweza kuwa inazunguka zunguka na inakuwa ni mzunguko wa mabaya katika maisha yako. Nitumie message in the name of Jesus. Na leo ninakupea prophecy. This prophecy must abide in your life. Ninakutumia unabii in the name of Jesus kwamba Mungu anakufunjia hiyo roho ya mzunguko wa maovu katika maisha yako binafsi na katika maisha ya mboma yenu na katika maisha ya familia yenu. Mungu anakufunjia hii roho ya mzunguko wa maovu. This evil pattern, God is breaking it. Unasikia neno hili because Mungu anataka kukusaidia na Mungu ako na mpango na maisha yako. Nitumie message in Jesus name. Nitumie tu message nikusaidie. Kuna huyo ametuma message anasema, niombee nirudi ama niombee nirudi kwa ndoa yangu. Father, in the name of Jesus, naomba huyu arudi kwa ndoa yake in Jesus name. Utarudi, utarudi. Mwingine anasema niombee maisha yangu ifunguke, nimepitia mashida mengi sana. Alice kutoka Meru. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, neno lako lifuke mipaka, liende mpaka Meru, limkute huyu Alice mahali alipo, matatizo ya muondokee. Ninangojea watu ambao mtatuma sadaka sasa, ujiunganishe na spirit ya prophecy. Ni wakati nahisi Mungu anataka ujiunganishe na spirit ya prophecy. Chukua sadaka hata kama ni 1,000, sadaka hata kama ni 500, sadaka hata kama ni 50, sadaka uchukue sadaka, itakuletea mafanikio makubwa. Nimeona watu waliotoa sadaka urudi na furaha. Watu wanaotoa sadaka urudi na kushangilia. Watu wanaotoa sadaka urudi na kutoa ushuhuda. Nataka utoe sadaka, sadaka nzuri, hata kama ni 5,000 toa, itajenga madhabahu ya Bwana Yesu Kristo na Bwana atakusaidia. Na ngojea watu watakaotuma sadaka wajiunganishe na spirit of prophecy in the name of Jesus. Kuna huyu anasema, ameniandikia message, unasema naota nikitembea bila kufika mwisho. Ni Sara kutoka Athi River. Sara, maisha yako yamefanyiwa ungumu na wachawi. Nisikize kwa makini. Mtu anayetembea bila kufika mwisho, ina maana unachotembea ukitafuta hautakipata. So wachawi, they are frustrating your life. Wachawi, kuna mchawi alichukua nguo zako na anatumia hizo nguo kufanya uchawi. Ndio maana ana frustrate maisha yako, na ndio maana ukilala unaota ukitembea na ufiki mwisho. Mimi najua nikitoka studio kuna mahali nitaenda na kuna kitu naenda kuchukua ama kuna kitu naenda kuona. If I walk and walk and walk and walk without getting to my destination, ina maana hicho kitu sitakipata. So wakati unaota ndoto haufiki mwisho, wachawi wameapa wakasema ya kwamba utahangaika sana maishani. I don't know why wachawi wanakuanga na roho mbaya, but I know why. They are the servants of the devil. They are the servants of Satan. Mtu yoyote katika familia ukimwona ana wivu ukifanikiwa, ukimwona ana roho mbaya ukiwa umefanikiwa hujamkosea, elewa kuna msukumo wa uchawi ndani yake. Nitakuombea Sara, nitakupigia simu mami, halafu nitaambia Bwana Mungu wa Israeli akufungue. Nimesema ninangojea watu mtakao nitumia sadaka ujiunganishe na spirit of prophecy in Jesus name. Tuma sadaka kwa hii namba, tuma sadaka, tuma 1,000, tuma hata 700, tuma hata 5,000, 500, tuma hata 7,000, tuma hata 200, tuma hata 300, tuma hata 50, tuma hata shilingi 2, tuma hata shilingi 5, tuma sadaka ujiunganishe na spirit of prophecy kulingana na neema Mungu amekupea ya pesa. Tuma namna hiyo. Usitume shilingi 50 ukiwa na uwezo wa kutuma 10,000. Tuma tu sadaka usapoti madhabahu ya Bwana Yesu Kristo, nawe utaona pala vile Mungu atakusaidia in Jesus name. Hii nchi imeshikiliwa na maombi ya Wakristo, imeshikiliwa na madhabahu ya Bwana Yesu Kristo. Ndoa zimeshikiliwa na madhabahu ya Bwana Yesu Kristo. Unakuta familia zimeshikiliwa na madhabahu ya Bwana Yesu Kristo. Kwa hivyo unapofanya hivyo, unafanya kazi pamoja na Mungu. Unapotoa hiyo sadaka, toa sadaka utume hapo, na bila shaka nitakupigia simu tuongee, maana sadaka yako ukiitoa inaniwezesha kukupigia simu, inanipointia ya kwamba uko serious, nikupigia simu serious na maisha yako in Jesus name. Mwingine anasema, Pastor, nifunjie madhabahu ya roho ya kukataliwa.
Pastor, nifunjie madhabahu ya roho ya kukataliwa. Akiyo nitaifunja. Hakuna kitu kimbaya kama roho ya kukataliwa duniani. Hakuna kitu kimbaya. Roho ambayo ni mbaya, ambayo karibu ni kuwa mama ya maroho mengine, ni roho hii ya kukataliwa. Ndio ambayo inazaa chuki, ndio ambayo inazaaga kuwekelewa. Because mtu akiwa anakupenda, opposite of love ni kukataliwa. Opposite ya kupendwa sio hatred, according to spiritual matters. The same as is the opposite of faith. Opposite of faith. Ukiambiwa have faith, it does not mean, haimaanishi kwamba the opposite of faith ni kuwa una imani. Hapana, ni fear. The opposite of faith is fear. So kuna vitu katika ulimwengu wa roho, ukileta kimombo hapo hautaelewa sana, ukileta kisungu hautaelewa mambo ya rohoni. Maana the opposite, kama hakuna imani, yule mtu anauoga. That's why the Bible says fear not, have faith in God. So you see, unahitajika uelewe ya kwamba I have to pray for you so much in Jesus' name. I have to pray for you so much in Jesus' name. Lakuli makanta ya turumbozuko ribakanda ya turiba. Kuna huyu ambaye ametuma message anasemaje? Huyu ametuma message hapa, amesema nifunjie madhabahu ya roho ya kukataliwa. So mtu anapokukataa, it is one of the evil spirits ambao ukikataliwa utachukiwa, ukikataliwa utawekelewa, ukikataliwa utakuwa hauna mali, ukikataliwa utakuwa hauna usaidizi. So I will pray for you, na hiyo madhabahu nitaifunja. Chukua tu sadaka uitume nikusaidie in Jesus mighty name. Kuna huyo anasema, hey apostle, niombee roho ya mandeni. Yes, spirit ya mandeni naifunja maishani mwako in Jesus name. Kuna huyo mwingine anasema habari ya leo nabii, nami nasema ni nzuri. Ananiambia ni David kutoka Makueni. Nilianzisha mjengo tangu 2011 na hadi wa leo sijawahi maliza. Ilisimama na pesa zikaisha. Oh my father. Kuna wale wachawi walikuja wakasunguka nyumba yako. Nitakupigia simu, tutawakamata na pesa zitarudi na utamalizia in Jesus name. Kuna huyo anasema niombee nyota yangu irejeshwe. Ni Simon from Mwea. Simon, in Jesus name I command your star to begin manifesting in your life in the name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Hiyo star imeanza kumanifest. Hallelujah. Kuna huyo mwingine ameniandikia message anasema naitwa Charles, niko na mashida mingi yananiandama. Mama ni mgonjwa, mke anatembea nje ya ndoa, watoto ni magonjwa, kazi yangu iliisha, yaani nimechanganyikiwa, niombee. Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu Kristo, namwombea Charles mahali alipo, ratu makanda ya kalabobuzaika, wale wachawi ambao wamekamata nyota ya maisha yake Roda Baude, ninapasua, naamrisha majini, mashitani, mapepo, ghost na evil vids and every evil spirit iachilie maisha yako Charles, na ukuwe na maisha mema. Pokea hiyo neno ya unabii, maana kuanzia sasa naona maisha mema yameanza kukuja maishani mwako. Nimesema what, nasema nimengonjea mtu atakayetuma sadaka. Sadaka unchunganishe na spirit ya nabii. Nangojea watu nitawasoma nao watu nitawapigia simu. Je ingine mtazamaji ya msunguko wa maofu ama evil pattern kusunguka maishani mwako ni kupoteza vitu vya dhamana ama kupoteza vitu vya dhamani ambayo sinakuwa ni vitu zinakupea heshima. Unajua unapokuwa na vitu ya dhamana katika maisha yako huwa zitakusaidia. Sasa unakuta mtu mwingine ako na evil pattern ya kupoteza ama kuharibikiwa na vitu vya dhamana. Vya dhamana. Unakuta mzunguko wa maofu, mzunguko wa uofu ama mzunguko wa maofu ama mzunguko wa uofu ama evil pattern in your life ama spiritual counselor. Huwa ninakaa na watu ninawasikiza na ninawasaidia. Na kuna mwanamke mmoja aliyekuja kwenye maisha yangu mtazamaji, wakati fulani ambapo nilikuwa ninafanya spiritual counseling, na akakuja akaniambia amekuwa akipoteza vitu vyake vya dhamana mfululizo. Amepoteza simu ya dhamana sana. Unakuta amepoteza simu ya dhamana yake ikapotea. Akaniambia, nabii, nimekuwa nikipoteza vitu vya dhamana na zinapotea mfululizo. Akapoteza simu ya mkono ikapotea hivyo hivyo tu.
Akawa anatafuta kengine akana, alikuwa analia, ananionyesha kasimu kengine akana dhamana, akaniambia ilimbidi asave sim card yake, akanunua kasimu akana dhamana. Akaniambia hivyo hivyo amepoteza wallet ikiwa na document zote, ikiwa na kitambulisho, ikiwa na visa, yani ikiwa na ile passport iko na visa, ikiwa na hizo, akaipoteza wallet. Ni mtu mmoja ambaye ako na evil patterns inamfuata. Akaniambia amepoteza pesa mingi, zimepotea na hata wewe kuzipata. Yani ni evil pattern ama msunguko wa maofu ama msunguko wa uofu. Akaniambia amepoteza mabarua zake ama stakabadhi zake za dhamana zikapotea. Akapoteza shamba, yani alinihesabia vitu nikasikia ni kama ni mimi nilikuwa napoteza. Akaniambia amepoteza shamba, amepoteza plot yake, amepoteza vitu yani. Akaniambia mambo haya huwa akitazama huwa inatokea mwezi wa Septemba. Akaniambia aliangalia na akachunguza, akaona mambo haya yote mabaya yaliyomtokea, akatambua yote hutokea mwezi wa Septemba, aidha ikianza ama ikiishia, ama ikianza ama huo mwezi ukiisha. Akaniambia mwezi wa Septemba kwake ni mwezi mbaya, kwa sababu kila mara lazima mabaya yampate. Sasa mtazamaji, unaweza kuwa evil pattern inajidhihirishanga kwa wewe kupoteza vitu vya dhamana ama pia kupoteza watu wa dhamana. Unakuta unapoteza kabisa. Sasa akaniambia haya mambo yamekuwa yanamfanyia maisha kuwa magumu sana. So wakati mwingine mtazamaji, unaweza kuwa evil pattern ulizo nazo hujagundua, lakini umekuwa ukipoteza watu wa dhamana, watu wazuri. Unaweza kuwa ukipoteza connection za dhamana, umekuwa ukipoteza safari za dhamana, umekuwa ukipoteza vitu vya dhamana. Sasa unakuta ya kwamba unapoteza vitu za dhamana maishani mwako. Na unapopoteza hizo vitu vya dhamana, usiangalie simu tu, usiangalie simu tu, usiangalie wallet tu ndio ulipoteza, usiangalie stakabadhi ama documents ulipoteza. Kuna wengine katika mboma zao huwa wanawapoteza watu wa dhamana, wanapoteza watu ambao wangewabadilishia maisha. Mtu anakufa ambaye unajua angekuwa hai leo, maisha yako ingekuwa vile yalivyo. Ni evil pattern. Wanakufa kila mwaka, na ukiangalia wanakufa mwezi fulani ama miezi fulani, lazima mabaya yatokee. Hiyo inaitangwa evil pattern ambayo imo. It is true, it is there. Bible inaongea vizuri, inasema babu zetu walitenda dhambi na hawapo, na sisi tumejitwika ama tumeyapokea ama tumeyapokea maovu yao. Maovu kwenye kitabu cha Lamentation chapter 5 and verse 7, baba zetu walitenda dhambi na hawapo, na sisi tumepokea uovu wao. Uovu ni laana, uovu ni msunguko. Unakuta misunguko ya mabaya ambayo inakufuata ni mbaya. That's why I am here. I am here to help you. Baba alipoenda mjini alikuwa wa kukaa na watu wamsaidie, akule, alale mahali. Na wewe umeenda mjini, the same caliber inakufuata. Leo katika jina la Bwana Yesu Kristo, mwisho wa mabaya haya umefika. Mwisho wa upuuzi huu. Upuuzi huu ni upuuzi wa kichawi tu. Hawa ni wachawi waliapa, hawa ni wachawi walikalia nyungu, hawa ni wachawi waliwindana na nywele zako, wakawindana na kitabu cha mtoto, wakawindana. Mtoto alipofika university akaanza kurukwa na kichwa. Mtoto aliposoma akapata madigrii akakuwa mlevi wa kupindukia. Evil pattern, evil pattern, evil pattern. Evil pattern is such an evil wickedness ambao wachawi wanafanyia watu. Kuna uovu zaidi ya uovu. Kuna uovu zaidi ya uovu, mtazamaji. Haswa sana wakati ambapo unakuta kwa familia mnapoteza watu, mnapoteza watu, mnapoteza wanaume, wanaume, wanaume. Wanaume wakipotea potea, hiyo mbome itaisha because DNA hamtakuwa nayo. Hamtakuwa na RNA ambayo inaongea kama ya babu. Mkipoteza wanaume, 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 how will the women get men? Sasa unashangaa. Na ndio maana leo ninakutambiria ya kwamba mwisho wa kilio chako umefika mwisho. Jiunganishe na nabii, chukua simu yako uniandikie SMS katika jina la Bwana Yesu Kristo, na utume sadaka kwa hii namba. Mungu akomeshe upuzi huu wa kichawi. Mungu akomeshe upuzi huu ambao unafanyiwa na wachawi.
Unakuta ya kwamba mama alikuwa raped na mtoto naye amekuwa raped. Unashangaa, how did it happen? It seems it was programmed. Ni kama ilikuwa imepangwa. Unakuta baba alifanya kazi na akakosa kulipwa, na mtoto naye the same. Why? It is an evil pattern katika maisha yako. Nataka uniandikie message, na nimesema ninangojea watu ambao watatuma sadaka wajiunganishe na Spirit of Prophecy in the name of Jesus. Spirit of Prophecy iko mahali hapa. Kuna huyo anasema mimi niko na biashara hapa Utawala, shida ni kuwa hiyo biashara hainipei chochote. How can you have a business and doesn't give anything to you? Aha. Napata kwa siku nauzia customer wawili. Nisaidie mtumishi wa Mungu. Hapo kuna kishetani na uko hapa karibu. Kuja kanisani, kuja kanisani. Kuja kanisani nikusaidie. I will give you anointing oil. Kando na maombi ambayo nitakuombea nikitoka hapa. Please come to the church. Hii biashara lazima ifunguke, lazima ifunguke hii biashara. Lazima. Huwezi kuwa na biashara unauzia watu vitu wanazozitaka na watu wamejaa huko nje na hawakuji kununua. Kuna misukule nao kuzuia. Kuna kisukule pale, kuna kinjini, kuna kishetani kimesimama kwa mlango hivi na hakitaki wa customer waingie. That is why wanakuja wanaangalia na wanakimbia. Why? Kuna invisible spirit hapo inazuia. Kuja kanisani nikuonyeshe, nikusaidie. Mimi Mungu ameniita niwasaidie watu kwa jina la Yesu. Biashara ni ya kwamba unajua vyenye watu wanataka na umewaletea, lakini kuna mchawi ameapa utauza. Tutafungua hiyo biashara na utauza in Jesus name. Kando na maombi nitakuombea, njoo kanisani. Na usiongope mjomba, usiongope nabii yako, wewe kuja. Kuja nikusaidie. Usiongope mjomba, unasema ati sitaki nikuje huko. Hapana, njoo. Mungu atakusaidia in Jesus name. Maisha yako ni makubwa kuliko marafiki. Njoo nikusaidie. Mwingine anasema Bwana asifiwe nabii, nisaidie, nimekuwa na tatizo ya kufura tumbo, nikienda hospitali hakuna ugonjwa inapatikana. Joy kutoka Ruiru. Joy, namba ambazo ziko pale, piga hiyo, piga hiyo Joy. Hizo namba ziko pale, piga moja katika hizo nikuelekeze kanisani mahali niko, nikusaidie in Jesus mighty name. Hapa ninaona kuna watu ambao tayari wameanza kutuma sadaka na wamekasirika. Wametuma sadaka na wamekasirika. Kuna Helen, umetuma sadaka yako ya kukasirikia wachawi ambao wamekuletea upuzi. Na mimi nawaambia wachawi, hii sadaka itawamaliza. Waache kukuroga in Jesus name. Maisha yako yaendelee na waachilie maovu haya yaishe in Jesus name. Margaret, sadaka yako imefika. Sadaka yako ya 1000 Margaret, Margaret, Margaret. Likalabozokuri makanta ya tatiri maluka. Natambiri katika jina la Bwana Yesu, Mungu anakomesha maovu yanayokusunguka maishani mwako. Evil pattern inakomeshwa na itaonekana tena in the mighty name of Jesus. Margaret, umetuma 1000. Kuna Dominic, sadaka yako imefika. Dominic nasema mabaya yote ambayo inasunguka maishani mwako ikome. Caroline, umetuma 700. Na Caroline nasema mabaya yote yanayozunguka maisha yako ikuondokee. Endelea kutuma sadaka. Nimesema ninangojea watu ambao wanatuma sadaka hapa ninapoendelea kuomba in the mighty name of Jesus, ninapoendelea kuomba nikiwa hapa studio, ninapoendelea kukuombea mahali popote ulipo, unaponiangalia kwa television, mimi niko mahali hapa nikusaidie in the name of Jesus Christ of Nazareth. Ninataka niite Bwana kwa ajili ya Francis. Umetuma 200 Francis, ninatambiri ya kwamba Bwana anaenda kukomesha upusi ambao wachawi wanakufanyia in Jesus name. Mary, umetuma sadaka ya 350. Yeah, kuna wazee wamekasirika. Tuma sadaka, nimesema tuma kulingana na ile neema, tuma kulingana na ile unavyosikia sauti ikikuambia. Usitume sadaka tu sababu zinatumwa. Tuma maana ukijua ni maisha yako, ni kujengea madhabahu ya Bwana Yesu Kristo. Mary, umetuma 350 na kutambiria Mary upusi ambao wachawi wanakufanyia na kukuletea evil pattern, kukufanya eti unaharibikiwa na maisha. Huo upusi Mungu anausimamisha in Jesus name. Penina, umetuma sadaka yako na imefika. Nasema Bwana anaondoa uovu wote. Simeon, umetuma yako ya 100. Bwana anaondoa upusi wote ambao wachawi wanakufanyia. Jennifer, umetuma sadaka ya 100 na Mungu anasimamisha umbaya na maovu ambao shetani ameyapangia maisha yako, haitatokea in Jesus name. Naomi, umetuma 300. Wachawi wote wanafangiliwa na Bwana Yesu, waondoke, waache kukufanyia upusi in Jesus name. Yule mtu atauma kindole akikulaani, Ulaani itamrudia mara saba. Enoch, sadaka yako imefika na nimeiona. In the name of Jesus. Enoch, sadaka yako umeituma ya hasira na shetani ataenda kuachilia, ataenda kukuachilia na maisha yako yatakuwa na breakthrough. Paris, umetuma ya kwako nimeiona. In the name of Jesus. Nasema Bwana anaondoa upusi wa chao ambao anakufanyia. William, umetuma yako ya 100. Nasema upusi wa chao anakufanyia unaisha in Jesus name. Na Stanley, nimepokea sadaka yako. Bwana anaenda kuondoa uofu unaosunguka sunguka. Nisikize unapoendelea kutuma sadaka, nasema nangojea sadaka ya watu ambao unaituma itaniwezesha kukupigia simu na kukutambiria na mambo itasimama ya maisha yako. Ukiangalia runinga hiyo na uangalie mambo Mungu anayafanya wakati wa miujiza, kuna watu wanapikwa na bubuazi, wengine wanashangaa ni kweli ama si kweli. Ukitaka kujua ni kweli, njoo kanisani, na ukitaka kujua ni kweli, hata kuja na daktari kwanza wapimwe, alafu kisha baadaye utasikia kile Bwana Yesu ametenda. Na wale ambao wananisikiza sasa, maovu yanayozunguka ndoa yako yote nayatangazia kwamba yamekomeshwa na Mungu. Mungu anayakomesha maovu yaliyotumwa kwenye duka na biashara yako, Mungu anayakomesha in the name of Jesus. Watu wengine, uovu unaozunguka maishani mwako huwa unajidhihirisha kwa kuota ndoto za ajabu ajabu. Unakuta ule uovu unajidhihirisha kwa kuota ndoto za ajabu ajabu. Kila unapoahidiwa jambo nzuri, lazima utaota ndoto. Please check your life, angalia maisha yako na utatambua. Utakuta wakati umeahidiwa kitu kizuri, wakati umeahidiwa kuoa ama kuolewa, wakati umeahidiwa kupata kazi, wakati umeahidiwa utapewa pesa, ubadilishiwe maisha, usiku huo huo, maana uko na evil pattern in your life, usiku huo huo utaota ndoto ambazo ni za ajabu ajabu. Wakati kitu kizuri kinakaribia ku happen in your life, when something good is about to happen in your life, when something good is about to happen in your family, lazima utaota ndoto mbaya. Unaota ndoto mbaya ambayo itakushangaza, itakao kushtua. Na unakuta ya kwamba watu kama hawa ambao wanaotanga ndoto mbaya mbaya ni wachawi wamewakamata remote control. Wachawi wamekamata remote control. Umepoteza vitu vingi nzuri, sababu wakati unapoahidiwa kitu kizuri lazima utaoteshwa ndoto mbaya, lazima utaota kindoto ambao ni cha ajabu. Watu kama hawa huwa wanakandamizwa in the dream. Wanapoenda kulala huwa wanaota ndoto za kunyongwa, wanaota ndoto zinaitangwa paralysis dreams. Paralysis dreams. Ile ndoto ukilala mwili unakwisha nguvu na kitu kinakuja kukufanyia mambo. Unakuja unaona unadungwa mashindano kwa ndoto, unaona unawekwa alama kwa ndoto, unapewa vyakula kwa ndoto, simply because wachawi wanakuharibia maisha yako. Kuna baadhi ya wanawake ambao unakuta wakati ambapo unakaribia na unataka kubeba mimba, lazima utaota ukipewa vitu nyekundu nyekundu. Utaota usiku ukiona vitu nyekundu nyekundu. Yaani unakuta ya kwamba unaonyeshwa vitu ambazo ni nyekundu nyekundu katika ndoto. Hapo hapo unakuta mtiririko wako wa mwenzi unakwama, mtiririko wako wa mwenzi unakwama, mtiririko wako wa mwenzi ni your MP inakwama, ama mtiririko wako wa mwenzi ambao tunaiita ethi inakuanga na irregularities, inakuwa itoki vizuri, so ukwezi ukabeba mtoto. Na hivyo unakuta ya kwamba sasa huwezi ukabeba. Kuna wanawake wengine wamebeba mimba hewa, mimba hewa, unakuta wamebeba mimba, lakini katika siku ya kuzaa unakuta hakuna kitu unachokizaa. Zinaitangwa evil pattern. Zinasababishwa na nini? Zinasababishwa na laana. Laana ya mtu ambaye alikuwa bosi yako, mtu ambaye alikuwa headmaster ama mwalimu wako, na ulipokuwa tu ni mtoto na unjui kutulia darasani, akakulaani, akasema wewe vile unakaa hautakuwa mtu wa kufanikiwa kimaisha, akakulaani. Ama ukalaaniwa na baba ama ukalaaniwa na mama, ukamkosea kosa ambalo mlikoseana sababu nyote mlikuwa walevi, ama mlikoseana sababu wote mna maasira ya njunjuu, ukalaaniwa na baba ama ukalaaniwa na mama. Nataka nikusomee Bible kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 na mstari wa 4. Ukafanya makosa ambayo tumeyaona pale, unpardonable mistakes, ukalaaniwa.
Either ukalaaniwa na mkubwa, ama ukalaaniwa na boss, ama ukalaaniwa na mzazi, ama ukalaaniwa na ndugu mkubwa, because laana huwa ina implementiwa na mtu aliye na authority. Be careful when you argue with the people of authority with you against you. Na hawa watu wamekusaidia, na hawa watu you can claim responsibility ambayo wamekuwa nayo juu ya maisha yako. Be careful with them. Better unanyamaza ama better unaondoka. If you argue with them, you exchange words. Hawa watu kuna wengine wakikutamukia neno moja, maisha yako hapo hapo yameharibika. Na unakuta if pattern inaanza kujitengeneza. But listen my dear, you are listening to someone ambaye Mungu amempatia upako wa kuharibu vitu hizi. Wakati Yoshua mtumishi wa Mungu, kwenye Yoshua mlango wa 6, mtumishi wa Mungu anaitwa Yoshua, wakati alipoangusha Yeriko, akaangusha Yeriko baada ya kuisunguka mara 7 siku 7, Yeriko ikaanguka. Tunamkuta Yoshua mstari wa 20 na kitu pale, anasema nini? Anasema atakayejenga Yeriko atajenga kwa gharama ya mtoto wake wa kwanza kukufa. Na akasema akiweka gate mtoto wa mwisho atakufa. Na mtu mmoja anaitwa Hieli akatokea akaanza kujenga Yeriko iliyoangushwa na Yoshua. Na Bible inasema alijenga kwa kutoa kafara watoto wake wote. Na Bible inasema Yeriko ikakaa ikiwa mji na watu wameingia kule ndani. Lakini sasa ilikuwa ni mji uliolaaniwa. Tunamkuta kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 2 na mstari wa 19, watu wa mjini wakamkujia nabii Elisha wakamwambia, bwanangu, angalia mji huu ni mzuri na maji yake yako, lakini sasa unazaa maposa na maji yake haifai. Laana inaondoleangwa na mtu mwingine aliyetumwa na Bwana. Na kizazi baada ya kizazi, after many generations, anakuja offspring wa Yoshua akaondoa laana. Mimi nasema hivi, unaweza kuwa umelaaniwa. Mambo vile unavyoyaona unajua ni laana. Vile mambo yanakupeleka unaelewa ni mtu alikutamukia, ni andi alikutamukia, ni mjomba alikutamukia, ni nyanya alikutamukia, ama ni mzazi alikutamukia. Na wengine hawapo, wameondoka, wengine wapo lakini hawataki kukuona. Njoo ni kuongoze. First of all, utakapookoka na uamini kwamba Yesu ni Bwana na ako na watumishi wake wanaoondoa laana. First of all, ukiamini hivyo, laana itaanza kuondoka kuota. Na ukikuja ni kusaidia, ama nipigie simu ama niandikie message, I will show you how to come out. As much as you are now regretting, as much as sasa unanjuta, kwa nini ukabishana na yeye, kwa nini mkalikandula mkaingiana hiyo, as long as una regret, just call me, just niandikie message, nitakusaidia, hiyo laana itaondoka in the name of Jesus. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 49 na mstari wa 4, Biblia inasema umekuwa kama mji, umekuwa kama maji, sorry, umekuwa kama maji yafukayo mpaka. Hiyo inaitangwa mafumbo ya neno, mafumbo ya watu wenye hekima. Mtu mmoja anaambiwa umekuwa kama maji yafukavyo mpaka. Badala ya maji yaendelee kuwa kwenye mipaka ya mto, ikae hapo katikati ya mito na endelee kwenda. Kuna maji yako na tabia ya kufuka, inafuka inakuja kwa shamba yako, inafuka inakuja kungarikisha nyumba, kuna mafuriko. Sasa maandiko yanasema umekuwa kama maji yafukavyo mpaka, basi nawe hutafanana tena. Basi nawe utafana, samahani, basi nawe utafana. Kufana ni kustawi, kufana ni kufanikiwa, kufana ni kuendelea mbele kimaisha. Anaambiwa hutafana tena. Kwa sababu gani? Amekuwa kama maji yafukavyo mpaka, basi nawe utafana tena. Maana yake atafuatwa na misunguko, atafuatwa na misururu ya misunguko miofu, mabaya kiache ingine natokea ingine mabaya. Hiyo inaitangwa laana. Tuendelee. Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako. Kwa nini analaaniwa? Amelala na mama yake, hata kama ni mama mdogo ama mama mkubwa, akalaaniwa na baba.
Amefuka akalala na mama yake. Anaweza kuwa mama mdogo ama mama mkubwa, lakini tunaonyeshwa kwamba huyu kijana analaaniwa kwa sababu amekuwa kama maji yaliyofuka mpaka. Basi nawe utafana tena, utaendelea, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Sasa akalaaniwa. Mifumo mibaya maishani mwa watu. Kukosa kuwa na ufanisi, kukosa kufanikiwa. Huyu anaambiwa hutafana tena, hutakuwa na ufanisi, hutafanikiwa. Kukosa kufanikiwa, kuwa na mifumo mibaya maishani, kwenye ndoa, kwenye familia. Unaolewa, ndoa linafunjika, mfumo mbaya. Umeolewa upati mtoto, mfumo mbaya. Mnaoana lakini hamuna amani, mifumo mibaya. Unakuwa na shamba lakini halileti mazao, mfumo mbaya. Unakuwa na supporters lakini wanakula vizuri na wakusaidii, mifumo mibaya. Inatokea kwa sababu ya mtu aliyelaaniwa. Laana ni tamko linalotamkwa na mtu akinuia mabaya ya kupate. It is an evil utterances which are spoken with an intention of hurt, with an intention of causing hurt. Kufanya mtu akuwe na madhara. Unatamkiwa. Unatamkiwa ukinunua gari unaambiwa ikuue. Unatamkiwa ukioa unaambiwa mkufe. Unatamkiwa ukipata kazi usiwahi fanikiwa. So many people wametamkiwa na hawajui. Matatizo mengi ulionayo yameunganishwa na matamko uliotamkiwa na haijaondolewa. Unjue kwamba tamko ni kama ndege anayeruka, anaruka, anaruka. Kwa hivyo tamko laweza tamkiwa mbali mahali wewe haupo, na hilo tamko likaruka likakuja mahali ulipo. Unaweza tamkiwa mabaya na mtu aliye ushago ukiwa mjini, na akitamka hayo matamko yanakufuata mjini. Kwenye Bible tunaonyeshwa matamko huwa inaruka na matamko huwa inapaa kama ndege na inaenda mbali. Tunamkuta Bwana Yesu akitamkia mtoto wa mtu anaitwa Yairo, ambaye mtoto alikuwa mgonjwa. Na Yairo anamwendea Yesu anamwambia, njoo twende kwangu ukaniponyee mtoto. Yesu alipokuwa anaamka anataka kwenda, Yairo akamgeukia akamwambia, you are a man of authority, kama vile na mimi niko a man of authority. Nikiambia battalion ingeuke na ngeuka, nikiambia mmoja akuje kwangu anakuja, nikiambia mwingine aketi anaketi. I am a man of authority. Na wewe Yesu, maana you are superiorology, and because na wewe uko superiorology, nataka na wewe uongee tamko tu, mtoto wangu mahali alipo apone. And Jesus spoke a word, and the Bible says wakati alizungumza neno lile likapaa lenyewe likamkuta mtoto aliyelala akapona. Watu wengi biashara inaweza kuwa inaenda vizuri, lakini likalaaniwa na mtu aliye mbali sana na wewe. Mtu mwingine anaweza kuwa ndoa linaendelea vizuri, lakini likatamkiwa neno na mtu aliye mbali sana, na lilo neno likapaa likakuja. Maneno yana mabawa. Bible says in the book of Psalms, Biblia inaongea kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba he sent a word, he sent a word, and the word healed their iniquities, healed their diseases, healed their sicknesses. They were healed by a word that was sent. Neno likitumwa lina mabawa, na ndio maana nasema unaweza ukalaaniwa na mtu aliye mbali. Some people they don't think about it. Ndio maana mtu mwingine anajidanganya ya kwamba hautaenda nyumbani eti mpaka yule nyanya akufe, maana akikuona atakutamkia. Hakitaka kuongelea kule ushanguu na ukiwa mjini ukamatwe ataongea. What you need sio kujificha. What you need is protection. Unahitaji ulinzi, na ulinzi unaletangwa na makuhani walio na hekima, walio na Mungu, waliopewa power, waliopewa understanding. Ndio maana nataka uchukue simu yako uniandikie message, uniambie nabii, ninaona kuna mzunguko wa maovu, there are evil patterns na kichungulia. Unaniambia ukichungulia unaona evil pattern ni kuondolee. I will speak a word and the word will heal in the mighty name of Jesus. Umekuwa kama mchi ama umekuwa kama maji, umekuwa kama maji yavukavyo mpaka. Ulivuka mpaka Bwana, basi nawe utafana, basi nawe utafanikiwa tena. Kwa nini analaaniwa? Kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako, ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Kwa hivyo simlaani bure, Pandia kitanda changu. Kwa hivyo evil pattern inaweza ikaletwa na laana, na laana ingine hauijui ilitoka wapi. Laana, kuna laana tofauti. Nimesema sa watu walio katika authority over your life, like your parents, like the teachers, like the boss, like the leaders of a country, they can curse. But now men of God, they are the people to offer solution, spiritual solutions. Listen to me, child of God. Unakuta ya kwamba wewe umekamatiwa na unjui, na unaweza kuwa na laana ya wachawi pia. Kuna laana za wachawi, wanaroga mtu hujawahi kosea mwingine, na unjui kama kuna mtu ulikosea, na unjui kama kuna mtu ulitukana ama mtu uliibia, lakini maisha yako yanafanana kama mtu aliyelaaniwa. Wachawi pia wanalaani watu bure. Ndio maana unahitaji kuwa na connection ya manabii wa Mungu, connection ya kwani. Niko hapa nikuwe kuhani wako, niko hapa nikuwe nabii wa maisha yako. Chukua simu yako niandikie message, na uchukue sadaka uitume kwa hii namba, nikupigie simu tuongee. Inaweza pia kusababishwa na majina. Listen to me. Unaweza kuwa na mifumo mibaya maishani wa maisha yako. Evil patterns in your life, evil circles in your life zinaweza sababishwa na majina ulioyapewa. Inaweza sababishwa na majina ulio nayo. Unaweza sababishwa na majina aswa kama ndugu anaitwa Yabesi. Ukiangalia Bible kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati, mlango wa 4 na mstari wa 9 mpaka 10, evil pattern inaweza sababishwa na majina yako, majina ulionayo. Unaweza kuwa unaitwa jina ambalo linamaanisha mnyama. Unaweza kuwa unaitwa jina linalomaanisha majanga. Unaweza kuwa unaitwa jina linalomaanisha nyakati. Unaitwa jina linalomaanisha nyakati fulani, ama linamaanisha mchana, ama linamaanisha usiku, ama linamaanisha kifo. Kuna watu hata nisikia wanaitwa jina kifo, nilishangaa mno. Sasa kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza mlango wa 9 na mstari wa 9 mpaka wa 10, Bible inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Unapoangalia maandiko, msomi wa Biblia, elewa kwamba Mungu wakati mwingine anaanzanga mwisho akikuja mwanzo. So here God began from the end, akikuja to the beginning. Anaanzanga hivyo Mungu wakati mwingine. Kwa hivyo Bible inasema naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, lakini si hivi alivyokuwa akiwa mtoto. Bible inasema na mamaye akamwita Yabesi akisema, ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Ni kwa sababu nilimzaa kwa huzuni. Tuendelee. Huyo Yabesi alimlingana Mungu wa Israeli, akamlilia Mungu, akaliitia jina la Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli. Mtu anayelia anasema nibariki kweli kweli, anamaanisha bado hajabarikiwa. But the Bible inatuonyesha kwamba alikuwa mwenye heshima hapo hapo mwisho wake ulikuwa wa heshima. Mungu ameanza kuongea kuhusu mwisho kabla hajaongea mwanzo. Kwa hivyo anasema lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, na mkono wako ukawa pamoja nami, nawe ungenilinda nisipatwe na maovu, ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Naye Mungu akamjalia hayo yote. Kwa hivyo tukiita mstari wa 9 hapo chini tutasema naye Yabesi alipojaliwa yote akawa na heshima kuliko ndugu zake. Lakini mwanzo hakuwa mwenye heshima. Jina aliyoliitwa na mama yake lilimaanisha taabu, lilimaanisha shida, lilimaanisha mikosi, lilimaanisha balaa. Akaitwa jina ambalo lilimcontrol. Nataka unisikie mtazamaji, angalia maana ya jina yako. Jina yako kila mara mtu anapoliita jina lako huwa anakutambiria. Anytime, mara nyingi unapotamkiwa jina yako, there is power behind your name. Kwa hivyo jina lako, angalia maana ya jina yako, maana ni unabii wako wa kesho. Your name, it is your tomorrow prophecy. Jina yako huwa inasababisha kesho yako itakuwa namna gani. Jina yako huwa inasababisha kesho yako itakuwa namna gani. Jina lako angalia maana yake. Angalia the meaning of your nickname. Kuna kitu ambacho hujui kwamba kuna watu ambao wana ndimi kama za nyoka. Anapotamka nickname anakutambiria, atakuita jina nickname. Angalia maana yake, ulikatae ama ulitakase. Angalia maana ya jina lako.
Kuna mtu mmoja ninamkumbuka zamani sana nikiwa kijana, alikuwa akilewa, alikuwa anasema jina yangu sikufi peke yangu. Alikuwa anasema jina langu sifi pekee. Alikuwa anajiita hivyo. Kuna mtu namkumbuka nikiwa kijana mdogo, alikuwa anajiita kwamba akilewa, kama hajalewa anajiita namna hiyo. Kama hajalewa ako na jina lake lile, jina lake aswa. Lakini akilewa tu alikuwa anajiita mimi naitwa Sifi pekee. Mimi naitwa Sifi peke yangu. Alikuwa anasema mimi Sifi peke yangu, hilo ndilo jina langu. Anapiga kelele, anafanya kwa, anasema mimi naitwa Sifi peke yangu. Akilewa nikiwa kijana mdogo. Sasa wakati fulani mzee yule akawa amezeeka na ama akawa ameshikwa na magonjwa fulani, alikuwa anakufa. Alikuwa anakufa na alikuwa anakufa ile namna ambayo ni ya ajabu ajabu. Kuna watu wanakufanga vibaya. Anakufa anarusha mikono, anakufa anarusha miguu, macho, kila watu wakamwona anakufa, anarusha mikono, anarusha miguu, wakasemana jamani tumshikilie asije akafa. Mguu mmoja ukiwa umesimama rectangle na mwingine umesimama square na mikono mbaya, wakasema njoni tumshike. Sasa wengine wakamshika mikono, wakasindilia mikono ndio akufe, mikono ikiwa straight. Mwingine wakaenda kwa miguu ashike na miguu ndio asife, miguu ikiwa imejikunja. Sasa mmoja katika wale walienda kwa miguu, mwanaume akiwa anakata roho akatupa mguu mmoja akamgonga mtu mmoja tumbo, na huyo mwingine naye akafa. Siku hiyo wakakufa wawili. Mmoja ambaye alikufa alikuwa anasema jina lake ni Sifi peke yangu, na mwingine naye anamsaidia ambaye anaitwa Sifi peke yangu, anamsaidia asikufe peke yake. Wakakufa wawili. Maanake Sifi peke yangu ilikuwa inamaanisha siku ataanza kukufa atakufa na mtu. Sasa unakuta, angalia maana ya jina lako. Wakati mwingine maana ya jina lako inakuletea uofu, inakuletea mzunguko na mtiririko wa maovu. It brings evil patterns in your life. Mara nyingi inapotamkwa, nguvu iliyomo nyuma ya hiyo jina huwa inaanza kufanya kazi. Kuna nguvu iliyo nyuma ya jina yako, na mara mingi watu wakikuita hiyo jina wanakutambiria, na hiyo nguvu iliyo nyuma ya jina yako inaanzanga kufanya kazi. Kama umejikuta na majina kama hayo, chukua sadaka utume kwa hii namba, nikutakasia hayo majina na nikutambiria katika jina ya Bwana Yesu Kristo, kwa sababu watu wanapoita majina yako huwa mara, mara kwa mara huwa wanakutambiria kupitia nguvu iliyomo katika jina yako. Nataka nisome message zako mpendwa, mahali ulipo, nataka nisome message yako na niko karibu kumalizia, niko karibu kutoka studio. Hakikisha nitatoka na majina yako, hakikisha nitatoka na majina yako na nitatoka na sadaka. Kuna huyo anasema findole hufa ngazi mara kwa mara. Fero kutoka Webuye. Fero, ulishika vitu za uchawi. Kuna mtu alikusalimia na uchawi na wakatoboa toboa vidole vyako. Unahitajika nikuombee, nitakupigia simu nikitoka studio. Kuna huyo mwingine anasema hello nabii, niombee, naota nikiwa shule. Ni Jeremia. Ukiwa shule Jeremia, inaweza maanisha ya kwamba ni roho ya kurejesha, ya kurudishwa nyuma, ama ikamaanisha level ama mahali upo, you don't have enough understanding of whatever you are doing, so I need to call you to understand how to pray for you better. Huyo anasema hey apostle, naota nikichinjwa. Hey. Apostle, naota nikichinjwa na watu ambao nawanjua. Edward kutoka Limuru. Edward, unaota ukichinjwa na watu ambao unawanjua. Edward, chunga sana hao watu wanakupeleleza peleleza peleleza, wanataka wanjue kiini cha kufaulu kwako, wanataka kuchukua nyota yako, sio wewe unakufa. Edward, Edward, hiyo ni dhihirisho kwamba kuna wao wanawinda nyota yako. Kwa hivyo chunga chenye unawanjibu, wanakupeleleza, ukiwanjibu unapatanga mapato na baraka namna gani, watafunika nyota yako, lakini nitakuombea nikusaidie roho hiyo ya mauti itoke kwa nyota yako in Jesus name. Apostle, naomba maombi yako, mimi nateseka, nimejenga lakini siwezi lala kwa hiyo nyumba, nikilala hapo huwa natandikwa kila ikifika saa 5. Hapo kuna majini, hakuna kitu kingine. Nitafute, tuombe kwa jina la Yesu, na kama inawezekana tutakase hiyo nyumba, majini yanaelewa. Jesus, the first job he was doing, it was to cast out devils, na devils ndio wanaitwa majini kwa Kiswahili. Kwa hivyo nitakupigia simu Bwana nikusaidie kwa jina la Yesu. Niombee kazi yangu. Huyu anasema niombee kazi yangu ikaweze kusimama. Ni Lucy kutoka Lamu. Lucy, kwa jina la Yesu, kazi yako na isikumusia isimame. Niko karibu kuondoka studio, tafadhali nitumie messenger, nitumie sadaka, nijiunganishe na roho ya nabii. In Jesus mighty name. Nitumie sadaka, nijiunganishe na spirit ya nabii.
Utashangaa sana, hata wewe unaweza kuwa nabii. Martha, sadaka yako ya 100 imefika. Ritala Babuzuk, nitakupigia simu nikutambirie. Eric, sadaka yako imefika. Moses, sadaka yako imefika ya 50. Joseph, sadaka yako imefika. Harrison, sadaka yako imefika. Ndoto, anasema ndoto nikiwa baharini ni Felix kutoka Mwingi. Felix, hiyo ni za manjini, nitakuombea Bwana akusaidie. Kuna huyo anasema Bwana asifiwe nabii, ombea ndoa yangu imekuwa na matatizo sana, hakuna amani. Joan, tuma sadaka na majina yako na utume SMS nikusaidie. Maanake wakati umefika, nataka niondoke studio, lakini nataka niondoke na majina yako, nataka niondoke na sadaka yako, nataka niondoke na SMS, halafu nitakupigia, tutawasiliana after this. Baba wa mbinguni, katika jina la Bwana Yesu, Mungu wa Israeli, Mungu mkuu, Mungu uliye na uwezo, mamlaka yote ni yako, na uwezo na heshima na utawala, na wewe ndiye Mungu uliye juu ya miungu yote, wewe ni Jehova. Asante, watu wako wamepitia maovu na mabaya kwenye biashara zao, kwenye makampuni, kwenye ndoa, wamepitia mabaya kwenye miili yao, kwenye mahusiano, kwenye mambo yao. Bwana, nakuomba kwa jina la Yesu, shuka, tembea katika hiyo ndugu dada anayenitazama, lako bakida rabuzokoro, mwili wako unaguswa na malaika, unaguswa na nguvu za Bwana, unaguswa na Bwana, unaguswa. Namuona huyo dada aliyelazwa kitandani, namuita, ukitoka hapo kwa TV ndo muombee, maana atasimama, atasimama, atapona. Lako rabakanta rabazokorobola likalayabu malakanda raratarara rando rorobobu, anza kupona, anza kupona, anza kupona, anza kupona. Pata uponya kutoka kwa sukari, pata uponya kutoka kwa pressure, pata uponya kutoka kwa diabetes, pona kutoka kwa kichwa ambao kinauma bila kusimama, pona kutokana na mabaya, uanze kukumbalika na kuondolea mabaya na uovu na laana kwa jina la Yesu. Raya durama mukanda rararara, in the name of Jesus nimeomba na kuamini, sema amen. Mtazamaji mahali ulipo, ninaamini ya kwamba Jehovah God of Israel amesikia kilio cha moyo wako. Jambo la muafaka, jambo la maana, jambo la urahisi kufanya, ndio mimi na wewe tuwasiliane. Chukua simu yako, niandikie message ingie kwa hii simu, nitawasiliana na wewe. Namba tu, chukua sadaka, tuma kwa hii namba, nijiunganishe na spirit ya nabii, nitakupigia simu nikutambirie na tuongee in the mighty name of Jesus. And I believe that God has already done it. Na Mungu tayari amesikia kilio chako, milango yako inafunguka, breakthrough unaipokea, because no man can do these miracles except God be with him. Shalom.